Naam, ni wiki muhimu kwa wateja ambao wanatumia huduma za umeme katika shirika la umeme nchini TANESCO, na kama ambavyo tulikuahidi mwanzo wa matangazo yetu kwamba leo tutakuwa na takriban saa 2 na TANESCO. Tutafahamu mambo mengi ambayo yanahusu TANESCO kuhusu huduma ambazo wanazitoa, masuala ya operation mbalimbali ambazo zinafanyika, za masuala ya miundombinu, kulinda miundombinu, lakini pia usalama, kwa sababu matumizi ya umeme pia yanahitaji usalama. Tunafahamu kuna watu ambao wamepata changamoto mbalimbali kwa kukosea kutumia vizuri umeme, lakini pia kuna masuala ya nishati safi kama ambavyo imekuwa ni kampeni sio tu ya Tanzania, lakini kampeni ya dunia nzima kwamba katika masuala mbalimbali kwenye kupikia, lakini pia kwenye masuala ya usafiri, nishati safi ni muhimu, na miongoni mwa nishati safi ambazo zinapendekezwa na wataalam ni pamoja na umeme. Sasa tunao hapa maafisa waandamizi kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO, Hilda, wako tayari kabisa kujibu maswali ambayo yana maslahi makubwa kwa Watanzania, na leo ni siku ya kufahamu kila kitu kuhusu TANESCO, na ikiwa ni siku ambayo wameamua kuitenga kwa ajili ya kuzungumza na wateja wao, kujibu maswali ya wateja wao na kuwafanya wateja wao wafahamu kile ambacho wanakifanya.
Naam, na utaweza pia kushiriki pamoja nasi kupitia 0763809770 kwa ajili ya kupata mengi ambayo tunajadili hapa kama ambavyo tumekueleza, na tukutambulishe tu tuliokuwa nao hapa studioni. Karibuni sana. Tunaye Irene Gowele ambaye ni kaimu mkurugenzi mawasiliano na huduma kwa wateja TANESCO. Karibu sana dada Irene.
Asante sana.
Lakini tunaye pia Fred Ujulu Kayega ambaye ni meneja afya na usalama kazini kutoka TANESCO. Karibu sana. Tunaye mhandisi Catherine Mwegoha ambaye ni mhandisi wa umeme kutoka TANESCO. Karibu sana.
Asante sana.
Tunaye pia mhandisi Nyanda Mlagwa ambaye ni meneja msimamizi wa mita kutoka TANESCO. Karibuni sana.
Karibuni sana jamani.
Asante.
Na mimi nimependa sana mlivyo balance, yani wanawake wawili, wanaume wawili. Wawili tech masuala ya mambo ya ufundi, lakini wawili
masuala ya uhandisi.
Masuala mengine. Sasa Irene, kwa kuanza kabisa, lakini pia tuambie watazamaji wetu kwamba matangazo haya yanakujia kwa udhamini wa TANESCO wenyewe. Na Irene, hii ni wiki ya huduma kwa wateja na leo mmeamua kuitenga kwa ajili ya wateja wenu. Kwanza tuambie hali ya huduma za TANESCO kwa ujumla nchini kwa sasa ikoje?
Asante sana, good luck. Tunashukuru kupata nafasi ya kuja hapa leo kuzungumza na wateja wetu ikiwa ni wiki ya huduma kwa wateja, na tuliona ni vizuri tutumie fursa hii kuzungumza nao mambo mbalimbali yanayohusu shirika la umeme Tanzania TANESCO. Kiujumla niseme hali ya upatikanaji wa huduma zetu iko vizuri sana, na kwa kweli umeme upo wa kutosha tu, hatuna changamoto yoyote kwenye upande wa uzalishaji, lakini pia kwenye usambazaji wa umeme. Changamoto zinazojitokeza ni zile ndogo ndogo tu ambazo ni za dharura au zinakuwa ni makatizo kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho mbalimbali, lakini kiujumla niseme hali ya umeme ni shwari, umeme upo wa kutosha na Watanzania wanafurahia kwa kweli upatikanaji wa huduma zetu. Lakini si tu katika eneo hilo la upatikanaji wa huduma, lakini pia nikizungumzia upande wa mawasiliano yetu na wateja, tumeweza kuimarisha mawasiliano na wateja kwa sehemu kubwa. Tunatumia njia mbalimbali kuwasiliana nao ambazo zimekuwa na ufanisi mkubwa, na sisi kama shirika tunajivunia katika hatua ambayo tumepiga kwenye eneo la huduma kwa wateja, na hii ni matunda makubwa ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Nishati, ambapo kwa kweli uwekezaji mkubwa umefanyika katika maeneo mbalimbali, ukianza kwenye miradi ya umeme, lakini pia kwenye eneo la huduma kwa wateja. Kama utakuwa umeona hivi karibuni miradi mingi imeweza kusogea na kukamilika katika hatua nzuri. Nikianza kuzungumzia mradi wa bwawa Julius Nyerere ambao umekwisha kamilika na unatupatia megawati 2115, lakini pia mradi wa umeme wa Rusumo.
Yep.
Ukiacha hapo kituo cha kupoza umeme pale Arusha Lemuguru nacho kimekamilika. Kwa hiyo miradi inakwenda kwa kasi kubwa, lakini ukiacha hapo hata katika eneo la huduma kwa wateja uwekezaji mkubwa umefanyika.
Tumeweza kuwa na namba yetu ya huduma kwa wateja bila malipo ya 180 ambayo Watanzania wanatupata katika maeneo mbalimbali nchini kupitia kituo kile cha mito ya simu, na simu zao zinapokelewa na huduma wanapatiwa ndani ya wakati. Tumeweza pia kupunguza muda wa kuhudumia wateja wetu pale ambako wanakuwa na dharura, kuanzia masaa 0 mpaka 4 wanakuwa wamepata huduma kutoka TANESCO. Na hili linadhihirishwa si na sisi TANESCO, lakini na feedback ambayo tumekuwa tukiipokea kutoka kwa wateja wetu. Kwa kweli wateja wetu wanafurahia namna ambavyo shirika limefanya transformation kubwa kwenye eneo hili la huduma kwa wateja. Ndio.
Ni wiki ya huduma kwa wateja kama ambavyo umeeleza, na wanasema mteja ni mfalme. Kwa TANESCO nalo liko hivyo.
Kwetu ni zaidi ya mfalme. Mteja ni mfalme na tunaamini mteja wakati wote anakuwa yuko sahihi. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha kwamba wateja wetu pale ambako inatokea wana changamoto, wanaweza kutupata sisi kwa urahisi, lakini pia tunakwenda kuwahudumia kwa wakati. Hivi karibuni mliweza kuona shirika limeweza kuwekeza katika upande wa vifaa vitendea kazi vya usafiri. Tulinunua takriban magari 100, vile vile bajaji pamoja na pikipiki 284 ambazo zilisambazwa katika maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la kuweza kuhakikisha kwamba tunawafikia wateja katika maeneo yao yote bila kujali jiografia ambazo wako nazo. Kwa hiyo yote hii ni katika kuendelea kuwekeza kwenye eneo la huduma kwa wateja, kuhakikisha kwamba wateja wetu kwa kweli wanafurahia. Na niseme kwa kujiamini kabisa, kwa kweli shirika limefanya mageuzi makubwa sana, na mageuzi haya yamekuwa yenye tija, na hata sasa hivi unaweza ukatufananisha si tu kama shirika la umma, lakini huduma tunayoitoa kwa ubora ambao tumeufikia unaweza kutushindania hata na sekta binafsi. Kwa kweli tunajivunia sana na tunaamini huu ni mwanzo tu wa mwelekeo mzuri wa namna ambavyo shirika litaendelea kutumia nguvu kubwa katika kuhakikisha kwamba wateja wetu wanaridhika na huduma ambayo sisi tunaitoa.
Sawa sawa. Uligusia mwanzoni kwamba umeme upo wa kutosha, na kwa sababu kabla ya umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere kuanza kuingia kwenye grid tulikuwa tuna megawatt chini ya 2000. Sasa matumaini makubwa ya Watanzania ilikuwa ni kwamba baada ya kukamilika kabisa na umeme wote wa bwawa hili kuingia, tutakuwa na karibu megawatt 5000 hivi. Sasa hivi ni kiwango gani cha umeme kutoka katika bwawa hili ama mradi huu mkubwa kuliko yote ambacho kimeshaingia kwa ajili ya matumizi kwa Watanzania?
Kwa upande wa sasa, kwa sababu bado tunakamilisha njia ya kusafirisha umeme ya kutoka pale Chalinze kuelekea Zuzu, kuhakikisha kwamba umeme wote ambao unazalishwa pale unasambaa, tuna takriban zaidi ya megawati 800 ambazo tunazipata kutoka katika bwawa la Julius Nyerere. Na ukiacha hapo, juhudi zinaendelea za kuhakikisha kwamba kituo kile cha pale Zuzu Dodoma kinakamilika ndani ya wakati ili umeme wote ambao unazalishwa pale Julius Nyerere uendelee kusambazwa katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini nikizungumzia kwa ujumla uwezo wa mitambo, tuna zaidi ya megawati 4000 ambazo shirika inazalisha kwenye upande wa uzalishaji wa umeme. Ndio.
Awali uligusia kwamba zipo changamoto kidogo hasa katika upande wa umeme. Nini ambacho bado kinasababisha changamoto hizo na ni nini ambacho mnafanya?
Niseme kwa kiasi kidogo tuna changamoto kwenye upande wa miundombinu ya usambazaji ambayo kutokana na ongezeko la mahitaji njia zetu zingine zimekuwa zikizidiwa, lakini pia wateja wamekuwa wakiongezeka kila siku. Kwa hiyo kukidhi ongezeko la mahitaji kumekuwa kukipelekea baadhi ya nyakati miundombinu yetu kutokuwa na ufanisi wa kuweza kukidhi ongezeko hilo, lakini juhudi zinaendelea za kuendelea kuimarisha katika eneo hilo la usambazaji. Tunao mradi mkubwa wa Gridi Imara ambao mradi wetu huo unalenga kuimarisha miundombinu ya usambazaji wa umeme kwa kuongeza transformer, kubadilisha nguzo za miti kwenda nguzo za zege, lakini pia kuhakikisha kwamba eneo la usambazaji wa umeme linakaa vizuri. Kwa hiyo ni mradi ambao ni endelevu na tayari umekwishaanza na upo katika mafanikio katika baadhi ya maeneo ambayo tayari unatekelezwa, na tunaamini utakwenda kukamilika, utakwenda kusaidia sasa katika eneo la usambazaji kuwa tumekaa vizuri zaidi.
Sawa sawa kabisa. Sasa tumsikilize pia Nyanda ambaye yeye ni meneja wa usimamizi wa mita, na kwa sababu wanashughulika na masuala ya kuhakikisha kwamba watu ambao wanahujumu, wanaiba umeme na vitu kama hivyo hawafanyi hivyo.
Lakini tunatamani tujue kwamba katika eneo hili ni kwa kiasi gani inaathiri huduma kwa wateja mpaka hivi sasa, labda ni kiwango gani cha umeme kwa tathmini yenu ambacho kinapotea ama mnashindwa pia kuweza kukipeleka sehemu inakostahili kutokana labda na hujuma ama wizi ambao unafanywa?
Asante sana. Kwa majina naitwa Mhandisi Nyanda Mlagwa, mimi ni meneja usimamizi wa mita. Ni kweli kabisa, ni habarisha wa Tanzania kwamba mimi ni msimamizi wa mita, na mita hii ambayo tunaizungumza ni mita kama kipimio. Ni kipimio ambacho kinapima kiwango cha umeme ambao umetumika kulingana na matumizi ya mteja. Na wateja tunao aina mbalimbali, kuna wateja wa viwandani, wateja wa viwanda vya kati, wateja wa kawaida wa majumbani, na wateja wadogo kabisa wa matumizi ya kawaida tu. Na tunapozungumza mita, kwetu sisi TANESCO ni sehemu ambayo tunaangalia kwa jicho la pekee. Kwa jicho la pekee kwa sababu uwekezaji wote unaofanyika kwa serikali inafanya uwekezaji mkubwa kwenye kujenga mabwawa, kwa mitambo ya kuzalisha umeme kwa gesi na mitambo mbalimbali, lakini inafanya uwekezaji miundombinu ya usafirishaji, usambazaji, lakini mwisho wa siku ili tuweze kuweza kurealize, tuweze kupata nini ambacho kimewekezwa ni kupitia matumizi ambapo umeme unatumika. Kwa hiyo kwenye mita ambayo inatumika kupima, kwa sisi kwa TANESCO tunaiangalia kwa jicho la pekee, na sasa hapo ndipo ambapo tunapata mapato ili kuweza kurudisha gharama ambazo serikali imeweza kuwekeza. Na tunaona kwamba wapo wateja ambao si waaminifu, si waadilifu, wanafanya hujumu. Hujumu kwa maana ya kuchezea ile miundombinu kwa maana ya mita au mfumo kabla ya mita, ili kuweza kujipunguzia gharama kwamba aweze kulipa kidogo, aweze kulisababisha shirika hasara au serikali. Na tunaweza kuona kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukiendelea na kampeni za kufanya kubaini au watu ambao wanahujumu, watu ambao wanachezea miundombinu, mita au pamoja na miundombinu yenyewe kabla ya kufika kwenye mita. Na tumeona kwamba ipo changamoto kubwa ambayo inasababisha upotevu. Na upotevu huu upo kwa kiwango ambacho ni kikubwa kwa kweli, ukilinganisha na umeme ambao tunauzalisha na kuweza kupeleka kwenye matumizi, na ukiangalia upotevu ambao tulionao. Sasa hivi tunazungumza upotevu ambao uko kwenye shirika uko kwenye asilimia 14.8. Asilimia 14.8, ukiangalia kuanzia kwenye kusafirisha mpaka kwenye kusambaza.
Kwa asilimia 14.8 ya umeme inapotea.
Ya inapotea. Lakini hii ni pamoja na kuna technical na non technical.
Okay.
Na kwenye wizi peke yake, na ukiangalia tunafanya upembuzi yakinifu sasa hivi kuweza kubaini ni kiwango gani ambacho kinasababishwa peke yake kupitia wizi na kiwango gani ambacho kinapotea kwa sababu ya sababu za kiufundi. Kwa sababu upotevu wa umeme uko umegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza hiyo ni technical ambao ni kutokana na uzalishaji na michakato ya kupeleka umeme mpaka kumfikie mtumiaji, zipo sababu kadhaa hapo unaweza ukapotea. Lakini kuna huo upotevu ambao mteja mwenyewe au watumiaji wanasababisha kulingana na kuingilia miundombinu au kuhujumu miundombinu. Kwa hiyo sasa shirika tuko kwenye hatua ya mwisho kubaini sasa kuweza kutenganisha huu upotevu ambao nauzungumza asilimia 14, ambao asilimia 6 huko kwenye usafirishaji na asilimia 8 huko kwenye usambazaji. Na huko kwenye usambazaji ndio ambao tunaona miundombinu watu wanahujumu, na ndio huko kuna huo wizi ambao unafanyika. Kwa hiyo muda si mrefu tutautangazia umma kwamba ni kiwango gani sasa shirika linapoteza kutokana na watu kuhujumu au kuiba, kuchepusha kabla umeme haujarekodiwa na mita au haujasomwa.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi tuna ile ya jumla tu kwamba asilimia 14.8.
Ya, tunayo ya jumla ya asilimia 14.8.
Na mmebaini ni mbinu zipi ambazo watu wanatumia kwenye kwa mfano kwenye kuiba umeme?
Ya, asante. Zipo aina ya mbinu mbalimbali ambazo na hizi mbinu zinabadilika mara kwa mara kulingana na teknolojia. Zamani tuliona watu walikuwa wanaunga waya kabla ya mita au kwenye mita, kwa sababu Watanzania pia wafahamu kwamba haya mabadiliko ya teknolojia, zamani wakati tunatumia hizo mita za kusoma, hizo tunaita conventional meters, lakini baadaye tukatoka Tukaja kwenye mita za kawaida za digital, tukatoka tukaja kwenye mita za ruku, na sasa hivi tunafanya maboresho hatua za mwisho kabisa. Tumeshaanza kwa kiwango sio kikubwa, tumeshaanza kufunga mita janja, smart meters. Kwa hiyo wakati tulikuwa tunatumia mita za kawaida za conventional meters, wizi ulikuwa aina tofauti, na sasa hivi tulipo sasa kwenye luku nako kuna aina yake, lakini zipo mbinu kadhaa. Ya kwanza tunaita bypass. Bypass maana yake ni kwamba mtu anaingilia mita au miundombinu kabla ya mita, anaunganisha waya unaenda kwenye matumizi moja kwa moja bila kupimwa kwenye mita, au anafanya tampering. Tampering kwenye mita yenyewe anaweza kukata lakili ambazo ni sili, ambazo ni kufuli la TANESCO ambalo limewekwa kwenye mita, na anapofanya hivyo tayari moja kwa moja ni sawa na nyumba ambayo haina kufuli, ina mlango lakini unaweza ukaingia wakati wowote ukafanya chochote.
Yeah.
Kwa hiyo anapokata zile siri tayari nayo ni hujuma mojawapo ambayo inaitwa tampering. Kwa hiyo akifanya tampering anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo anaweza akaifungua mita akafanya chochote, akaunganisha waya ndani au akaongeza visaidizi ndani, tunaita resistors. Akiongeza resistors, maana yake usomaji wa mita inapoteza uwezo wake wa kuweza kusoma matumizi kwa kawaida, inaenda kusoma kwa, inapunguza uwezo wake wa kufanya kazi. Kwa kitendo hicho anatumia umeme mwingi, lakini anaoweza kulipia ni umeme kidogo. Kwa hiyo mbinu hizi ndizo ambazo mara kwa mara zinatumika, ambazo tunazibaini, tunaziona, lakini kutumia wataalamu wetu ambao pia ni weledi kwa kitengo, kwa ukaguzi, wanazibaini na kwa kweli tunawajibisha. Tuchagundua na wanachukuliwa hatua za kisheria, tunawafikisha polisi kama mnavyoshuhudia, wanapigwa pingu, tunaweka ndani, lakini pia tunawapigia mahesabu. Sasa kwa tukumbuke kwamba anapofanya hujuma, tunapobaini tunajua kwanza ameanza lini. Kwa hiyo ule upotevu wote ambao aliweza kujisababishia au kutusababishia sisi, lazima aufidie. Kwa hiyo tunamfanyia mahesabu toka alipoanza kwa mujibu wa sheria ambayo inaturuhusu kufanya hivyo. Tunamfanyia mahesabu, analipa kwa mujibu wa sheria. Yes.
Umegusia hapo kuhusiana na smart meter na umekuwa ni mpango wa muda sasa. Lini tutarajie kuanza kwake? Kwa sababu tumeelezwa itakuwa mtu akishaingiza umeme, akishanunua umeme basi moja kwa moja itasoma.
Yeah.
Asante. Navyosema kwamba ni muda si mrefu tutafanya launching.
Yeah.
Lakini so far tumeshaanza kama pilot.
Okay.
Tunazo mita takriban 13,000 tayari wateja wanatumia. Anaponunua umeme moja kwa moja unaingia kwenye mita. Kwa hiyo tunao wateja ambao wa takriban 13,000 mpaka sasa hivi ambao wanaendelea na tunaendelea kufunga kila siku. Kwa hiyo muda si mrefu tukishafanya uzinduzi rasmi, launching tukishafanya sasa, hapo itakuwa ni kwa Watanzania wote watafahamu. Lakini kupitia kipindi hiki wafahamu kwamba tayari tumeshapiga hatua. Tuko kwenye maandalizi ya mwisho kuhakikisha sasa tunaenda kuwatangazia umma kwamba tayari mpango umewezekana.
Okay. Sasa unadhani hiyo itasaidia kiwango gani kupunguza kiwango cha umeme ambacho kinapotea?
Ya, itasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kiwango kikubwa sana. Mnavyofahamu kwamba tunapozungumza mita janja ni mita ambayo ina teknolojia ya juu sana.
Okay.
Teknolojia ya juu sana kwa maana ya kwamba pale ambapo chochote kinachofanyika kwa mteja, mifumo inawasiliana. Kwa hiyo inawasiliana mifumo kwa moja kwa moja na mitambo. Kwa hiyo mitambo tulionayo inayotusaidia kuweza kutunza kumbukumbu na mita yenyewe, kwa hiyo inafanya mawasiliano ya moja kwa moja. Kwa hiyo chochote kinachofanyika tayari sisi tunakuwa na taarifa. Kwa hiyo inatusaidia kubaini hata tatizo ndani ya siku moja, ndani ya siku mbili, bila kuchukua muda mrefu kama ambavyo kwa sasa hivi kwa mita baadhi tunachukua muda mrefu, aidha kwa mwaka au miaka miwili au zaidi ya miaka miwili kuja kugundua kwamba hapa kuna shida ilitokea. Lakini hiyo ikishatokea ndani ya muda mfupi tayari tumeshagundua. Kwa hiyo itatusaidia sana kuokoa mapato ambayo yanapotea kwa muda mrefu.
Lakini hii haitahusisha wale ambao wanachepusha, yani ambao wao hawachezei mita, yani wao kwa mfano wanachukua moja kwa moja kama walivyosema wanafanya tampering. Wenyewe itakuwa ni ngumu kuwadhibiti kwa kupitia mita, sio? Ama mtatumia mbinu nyingine?
Kulingana na mfumo ulivyo, naomba niweke wazi kwamba hata wao ambao wanachepusha itakuwa ni rahisi kuwabaini, kwa sababu Tunapozungumza mita janja si tu kwa mteja.
Yeah.
Kwa hiyo mfumo mzima utakuwa na mita janja. Kwa hiyo hizi mita janja zinawasiliana. Kwa hiyo mtu yeyote akifanya hapo katikati chochote lazima kiweze kujulikana. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kugundua kwa sababu tunapotoa umeme kutoka kwenye transformer kupeleka kwa mteja kunakuwa na kiwango ambacho kinasoma. Kwa hiyo tunakuwa na mita janja kwenye transformer ambapo inakuwa inafanya coordination au inafanya mawasiliano na mita zote ambazo ziko maeneo hayo kuweza kutoa jumuishi ya kiwango ambacho kimetumika. Kwa hiyo kupitia mifumo sasa mingine ya kiulinzi na usalama itaweza kutubainishia kwa haraka kujua hapa kuna tatizo, ili kwenda sasa kufanya ukaguzi wa haraka ili kuweza kubaini hilo tatizo.
Kwa upande sasa wa usalama, ni kwa vipi TANESCO inahakikisha matumizi salama ya umeme hasa majumbani na makazini na maeneo ambayo nishati ya umeme imekuwa ikitumika?
Ya, asante. Kwa jina naitwa Bwana Fred Kayega, ni meneja afya na usalama kazini. Asante kwa swali. Sisi tunasema kwamba wateja wetu tunawapenda sana. Pamoja kwamba tunawapa huduma ya umeme, lakini pia tunataka tuhakikishe kwamba wanabaki salama. Salama maana yake nini? Tunaongea usalama wa wao wenyewe kwanza, lakini pia usalama wa vyombo vyao wanavyotumia, kwa maana vifaa ambavyo viko ndani ya nyumba. Na sisi kama TANESCO tuna sera yetu ya kuhakikisha kwamba hatusababishi madhara ya kifo au na madhara mengine yote kwa wateja wetu. Na ndio maana tuko hapa pia kuelimisha, lakini pia kueleza pia kwamba tuna mikakati ya ndani ya kuhakikisha kwamba basi umeme huu unabaki kuwa ni umeme salama. Kwa sababu katika mkataba wa huduma kwa wateja issue sio tu kumpa mtu umeme, kumpa umeme ambao ni mzuri ambao utamsaidia kwa matumizi ambayo anatumia. Kwa hiyo sasa sisi usalama ambao tunauelezea unaweza kugawanyika kama sehemu mbili. Moja ni ndani ya nyumba ambako sasa najua kila mtu ili apate umeme lazima afanye wiring, si ndio? Sasa hapo kwenye wiring kuna mambo mengi ambayo tunayaona. Na najua sasa hivi tunaweza kusema kwamba industry imekuwa, mafundi wamekuwa ni wengi, lakini tukumbuke pia kuna mafundi ambao hawajasajiliwa, hawana viwango, lakini pia wanatumia vifaa ambavyo pengine havikidhi viwango. Na ndio maana pia sasa ukitumia fundi ambaye hajasajiliwa na akafanya wiring ambayo sio nzuri, mwisho wa siku ukiunganisha umeme unaweza kujikuta unapata changamoto ndani ya nyumba. Ndio maana tunawaeleza wateja wetu kwamba pamoja kwamba tunakuunganisha umeme na sisi TANESCO tuna jukumu la kuleta umeme mpaka kwenye mita, lakini kule ndani basi hakikisha kwamba kwanza tunatumia mafundi ambao ni sahihi, ambao wamesajiliwa, ambao watakushauri vizuri kuweka ulinzi ndani ya nyumba yako, kwa sababu ile ndani ya nyumba pale ile wiring ambayo anafungiwa mteja atakuwa na ulinzi. Ndio maana kuna zile circuit breaker, lakini pia kuna zile mambo ya earthing, ili kuhakikisha kwamba sasa matumizi ya umeme ndani ya nyumba pia hata kama ikitokea changamoto nyumba ibaki salama, lakini na watumiaji pia wawe salama. Kwa hilo ni la kwanza, elimu kwa wateja wetu kuhusiana na hizo kutumia watu ambao ni sahihi waweze kupata wiring sahihi. Lakini ndani ya nyumba pia kule kuna mambo mengi. Kwa mfano kuna wakati mwingine matumizi ambayo yanaweza kuletezea pia changamoto. Nakuta basoketi ya umeme ina vifaa vingi na overload, ikiwa overload maana itapata joto, baadaye inakuwa vyanzo vya mioto ambao tunaisikia kwamba moto umetokea na vitu kama vile. Kwa hiyo matumizi sahihi ndani ya nyumba pia ni muhimu, kwamba vifaa unavyotumia na socket unazotumia ziendane katika uwiano unaotakiwa ili basi usipate changamoto ya namna hiyo. Lakini pia tunaangalia huku nje kuna issue za miundombinu, kwa sababu sisi umeme tunapopitisha hizi nguzo ziko pembeni ya mitaa. Kwa hiyo kuna nyaya za kushikilia nguzo kama zile stay, wakati mwingine unakuta watu wanazichezea zile, au kukuta watu wako chini ya transformer, imekuwa ndo kituo pale cha bodaboda na nini. Kwa hiyo yote ni hatari, kwa sababu ikitokea hitilafu, kwa mfano ikitokea hizi radi au ikitokea miundombinu ipate changamoto ya mvua kubwa na vitu kama vile, unaweza ukapata shida ukiwa pale chini ya nguzo. Ndio maana tunaweka pia alama za hatari. Kwa hiyo mkae maeneo mbali na umbali sahihi ambao utakusaidia basi kuwa salama. Kwa hiyo haya ni mambo yote ambayo pia tunatoa elimu kwa wateja wetu ili umeme tunaompelekea uweze kuwa pia ni umeme ambao una baraka, uweze kutumika kwa usahihi na abaki akiwa yuko salama.
Sawa kabisa. Sasa tutakaporudi kwenye nguo ya pili utatueleza kuhusiana na uwajibikaji sasa, kwamba ikitokea mteja amepata changamoto za kiusalama ni yapi anawajibika mwenyewe na ni yapi ambayo yanakuwa ni uwajibikaji wa shirika. Lakini kwa sasa hivi tunafahamu kwamba ili kuzuia yote haya tunahitaji matumizi bora ya umeme, na mhandisi Catherine, ni wazi kwamba kama shirika mngetamani wateja wenu wafahamu matumizi bora ya umeme ni yapi hasa. Upi mtazamo wenu wa jumla kuhusu hilo?
Asante. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Mhandisi Catherine, ninatokea kitengo cha utafiti TANESCO makao makuu. Lengo kuu la kitengo chetu ni kufanya tafiti mbalimbali ambazo zinaenda kusaidia kuboresha operation za shirika kwa ujumla, kupunguza upotevu ikiwa pamoja na upotevu wa nishati, lakini pia kupata wanasema sustainable development, kwamba tunahakikisha kwamba tunakuwa na maendeleo endelevu. Kwa hiyo sasa, na pia moja kati ya jukumu letu ni kutoa elimu kwa watu wa ndani pamoja na wananchi kuhusiana na matumizi bora ya nishati. Kwa hiyo tukianza kuiangalia matumizi bora ya nishati katika mtazamo wa kitaifa sasa, ipo mikakati mbalimbali ambayo serikali yetu ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Nishati imefanya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hiyo elimu kuhusiana na matumizi bora ya nishati. Mkakati wa kwanza, serikali imezindua mkakati wa miaka 10 wa matumizi bora ya nishati ambao ulianza 2024 mpaka 2034. Mkakati huu una malengo ya kuhakikisha kwamba inapunguza upotevu usio wa ulazima wa nishati, unatoa elimu kwa jamii na kuona ule umuhimu wa kuhakikisha kwamba tulichonacho tunakitumia vizuri ili kiweze kukidhi mahitaji yetu. Kwa hiyo katika mkakati huu ambao unasimamiwa na Wizara ya Nishati umekuja na malengo makuu 7. Lengo la kwanza likiwa ni hiyo kupunguza upotevu katika miundombinu yote ya nishati, yani katika miundombinu ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji pia. Lakini lengo kuu la pili likiwa ni kutoa elimu kwa jamii, kuhakikisha kwamba jamii inaelewa umuhimu wa matumizi bora ya nishati. Lengo la tatu ni matumizi ya teknolojia katika hii nyanja ya matumizi bora ya nishati, ikiwemo pamoja na kutumia teknolojia nzuri katika nishati safi ya kupikia. Lengo lingine likiwa ni kuhakikisha kwamba majengo yetu yanayokwenda kujengwa sasa yanazingatia matumizi bora ya nishati. Lakini pia kuna lengo lingine la kuhakikisha kwamba tunaanzisha alama zetu za ndani za ubora. Kuna siku hizi kuna vifaa vingi vina alama za ubora, yani matumizi bora. Kwa hiyo pia hilo lengo lipo katika mkakati wetu. Tuna lengo pia la kuhakikisha kwamba tunahimiza research, tunahimiza utafiti na ubunifu, hususan ikilenga vijana wadogo wa ndani. Lakini pia lengo lingine kubwa serikali ni kuhakikisha kwamba linaongeza uwekezaji katika hili eneo la nishati na ni la matumizi bora ya nishati. Kwa hiyo tukiangalia hayo malengo yote, kila taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Nishati imewekewa majukumu. Sasa sisi kama TANESCO ambao pia ni taasisi ambayo tunahudumu chini ya Wizara ya Nishati, tunayo majukumu yetu ambayo tumepewa. Yapo mengi, lakini nitaenda kwa yale makuu. Kwa jukumu la kwanza kubwa kabisa ambayo tumepewa.
Sasa ili upate muda sasa wa kuyafafanua vizuri, tutakuja kwenye ngwe ya pili.
Yes. Sawa sawa.
Lakini angalau umetupa ile picha pana ili tuweze kujua kwa ujumla mambo ambayo mnayafanya kwenye eneo la matumizi bora ya nishati. Na Hilda, ni wazi kwamba siku hii ni siku muhimu sana kwa watu ambao wanatumia umeme, na tunavyozungumzia nishati, tunazungumzia kwamba hakuna Mtanzania ambaye hatumii nishati, na TANESCO wamechagua siku hii kuja kuzungumza na wateja wao wakifahamu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo wanaweza wakawafikia mamilioni ya Watanzania.
Hatumii nishati.
Kwa hiyo tutakuwa na sehemu ya pili na sehemu ya tatu pia ya mazungumzo yetu. Bado tuko hapa na maafisa waandamizi kabisa kutoka shirika letu la umeme hapa nchini, tukizungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusu huduma ambazo wanazitoa. Tutarejea muda mfupi ujao.
Naam, karibu tuendelee, ikiwa ni wiki ya huduma kwa wateja. Tunazungumza hapa na maafisa kutoka TANESCO na kama ambavyo tumekujuza kupitia namba yetu 0763809770, tupigie kama ungependa kufahamu chochote kutoka kwa TANESCO. Na nikukumbushe tu tuliokuwa nao hii leo, tuko na Irene Gowele ambaye ni kaimu mkurugenzi mawasiliano na huduma kwa wateja TANESCO, na tuko pia naye Fred Ujulu Kayega ambaye ni meneja afya na usalama kazini. Tuko pia na mhandisi Catherine Mwegoha ambaye ni mhandisi wa umeme kutoka TANESCO, pamoja na Nyanda Lagwa ambaye ni meneja msimamizi wa mita kutoka TANESCO. Na wakati tunaendelea, mhandisi Catherine, awali ulitujuza kuhusiana na majukumu ambayo mmekuwa mkifanya kama kitengo chenu cha utafiti hasa katika masuala ya nishati ya umeme. Karibu.
Asante, asante. Asante kwa nafasi nyingine. Sawa, mwanzoni niliishia kwamba tuangalie majukumu ya TANESCO katika kutekeleza mkakati wa kitaifa wa matumizi bora ya nishati.
Yes.
Kwa hiyo katika kutekeleza mkakati huo TANESCO ilipewa majukumu kadha, lakini nitataja yale makubwa ambayo Yanaendana na dhima ya leo. Kwa hiyo jukumu la kwanza tulilopewa ni sisi ni kufanya ukaguzi wa nishati katika majengo yote ya umma. Kitaalamu tunasema energy audit in public buildings. Kwa hiyo tunakuwa tunakagua haya majengo ya serikali kuhakikisha kwamba yanapunguza matumizi yao ya nishati ili sisi kama serikali sasa tuwe mfano bora kwa wananchi. Hatuwezi kwenda kwa wananchi kama sisi wenyewe majengo yetu ni yana upotevu mkubwa. Lakini jukumu lingine la pili tulopewa ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii na kwa wateja wetu wote kwa ujumla kuhusiana na matumizi bora ya nishati, ambalo ni pia ni tukio ambalo pia tumekuja mahususi kabisa kulifanya siku hii ya leo. Kwa hiyo na tumekuwa tukitoa elimu kupitia majukwaa mbalimbali, makongamano mbalimbali na shughuli mbalimbali pia hata katika ofisi zetu za mikoa na wilaya tumekuwa pia tukitoa elimu kwa jamii kuhusiana na matumizi bora ya nishati. Kwa kiufupi, hayo ndo majukumu makuu ya TANESCO katika kutekeleza mkakati wa kitaifa wa matumizi bora ya nishati.
Na mpaka sasa mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Yes. Oh, asante. Kwa sasa ninaweza nikasema tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano tukiangalia hili jukumu la kwanza ambalo ni kufanya hizo energy audits, tumekwisha fanya takribani majengo matano ya serikali hapa katika mkoa wa Dar es Salaam tumekwisha kuyafanyia hiyo energy audits, na sasa hivi tupo kwenye taratibu za kuwapa ripoti ambayo itawapa recommendation, yani wafanye nini ili sasa waweze kupunguza matumizi yao. Lakini pia kwenye swala zima la kutoa awareness, pia nafikiri hata nyinyi ni mashahidi, tumekuwa tukitumia majukwaa mbalimbali kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wateja wetu. Kwa sababu tukiongelea matumizi bora ya nishati, hata pia nishati safi ya kupikia inakuwa ipo ndani ya matumizi bora ya nishati, na nyie mtakuwa mashahidi wetu, hii kampeni imekuwa ikishika kasi. Kwa hiyo tunajivunia kwa kweli elimu inaenda.
Sasa nishati safi ya kupikia.
Umegusia hapo kuhusiana na nishati safi ya kupikia, lakini kabla ya hapo umegusia pia kuhusiana na umeme kwenda kwa kiasi kikubwa. Ni mambo gani hasa ambayo yanasababisha hilo katika matumizi mbalimbali?
Okay. Oh, asante sana. Kwanza ningependa watu wafahamu tukisema matumizi bora ya nishati tunamaanisha nini? Matumizi bora ya nishati ni kutumia nishati ndogo na kupata matokeo yale yale au bora zaidi. Sasa matumizi bora ya nishati yanategemea component kuu mbili ambazo ni tabia ya mtumiaji, lakini pia vifaa vya mtumiaji. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu unaweza ukawa na vifaa ambavyo kweli vinatumia nishati vizuri, lakini kama yani behavior yako, tabia yako ya matumizi haijakaa vizuri, bado utatumia umeme mwingi. Nitakupa mfano rahisi. Kwa mfano, nyumbani kwako una taa za nje labda 10. Zile taa ni LED, ni ndio taa ambazo tunazipendekeza, ni taa ambazo zinakula umeme mdogo. Lakini kama hizi taa utaziwasha kwa masaa 24, hauwezi kupata umeme mdogo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, kuna hivyo vitu vikuu viwili ndio vina influence sana matumizi yako ya nishati, ni tabia yako ya matumizi na vifaa unavyotumia. Kwa hiyo kwa ujumla ni hivyo.
Sawa, tutakuja kuendelea hapo kwenye matumizi bora ya nishati, lakini katika maelezo yako pia uligusia kuhusiana na nishati safi ya kupikia, na kwa sababu imekuwa ni ajenda ya kitaifa, lakini pia ni ajenda ya kidunia. Na tunatamani kujua sasa TANESCO kama shirika la umeme, ikiwa umeme pia ni miongoni mwa nishati ambazo zinapendekezwa, nyie mnafanya nini kuunga mkono ajenda ya nishati safi hasa kwa upande wa matumizi ya nyumbani kama kupikia?
Na bila shaka tutaona pia mifano hii ya majiko ambayo wamekuja nayo.
Yes. Yeah.
Asante, good luck. Ni kweli sisi kama shirika la umeme tunazalisha nishati safi ya kupikia ya umeme. Na kimsingi nishati safi ya kupikia ya umeme ni nishati safi zaidi kuliko nishati zingine, na tumekuwa tukitekeleza ajenda hii kwa kuendelea kutoa elimu kwa umma, kwa sababu ziko changamoto ambazo zimekuwa zikifanya ugumu kidogo kwenye watu kubadilisha mawazo na mtazamo wao wa namna ya kutumia umeme kwenye kupika. Sasa mara nyingi unakuta mitazamo ya watu ilikuwa kwamba kutumia umeme kwenye kupika ni gharama hapo awali huko nyuma, na hii ilitokana na jinsi ambavyo walikuwa wameaminishwa, lakini pia kulikuwa kuna teknolojia za kuweza kutengeneza majiko ambayo yanaweza kutumia umeme kidogo. Sasa miaka imepita, tafiti zilifanyika na yako majiko ambayo yanatumia umeme kidogo hivi sasa. Na tunaposema umeme kidogo tunamaanisha kwamba unaweza kupika chakula chako kikaiva na ukatumia chini ya uniti moja kupika chakula.
Sasa mara nyingi watu wamekuwa wanaona kama wengine ni kama ni story tu, sio ukweli. Kwa hiyo tuliona pia ni vizuri leo tukija studio na mfano wa majiko ambayo yanatumia umeme kidogo. Kwa TANESCO sisi hatuuzi majiko, lakini sisi tunawapatia wateja wetu na wananchi uelewa wa kwamba wanaweza kutumia nishati safi ya kupikia kwa umeme, lakini wakitumia vifaa sahihi wanatumia umeme kidogo. Majiko kama haya ambayo tumekuja nayo hapa studio, mnayoona hii ni
Sasa wakati unaendelea kuongea Irene, unaweza ukatuonyesha kabisa. Yes, unaweza kuweka iPad yako hapo. Ehe.
Kwa mfano tukizungumzia jiko kama hili, hili ni pressure cooker au EPC ambayo tunasema kwamba inatumia umeme kidogo, chini ya uniti moja unaweza kupika chakula.
Yes. Okay.
Na kwa nini inakuwa ni rahisi kutumia umeme kidogo? Kwa sababu hili jiko linatumia mvuke ndani. Ukiweka chakula chako humu ndani ukafunga, utapika ndani ya muda mfupi. Na mvuke ambao unatoka katika hili jiko ndio utasaidia chakula chako kiive kwa haraka.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kiwango cha umeme, matumizi ya umeme hayaendi sana kama ambavyo ingekuwa katika majiko ambayo ya zamani. Na unakuta kwamba kwa mfano unaweza ukapika katika hili jiko pilau, chakula cha Kitanzania, kwa shilingi 255 ya Kitanzania unapika pilau.
Ukinunua umeme wa gharama hiyo.
Yes.
Okay.
Na umeme uniti moja ni shilingi 356. Kwa hiyo hata uniti moja haijafika utakuwa umeshapika pilau lako na likaiva kwa kupitia hili jiko.
Sasa
Oh.
Utapika ugali hapa kwa shilingi 76. Utapika nyama hapa kwa shilingi 74.
Okay.
Na ukiangalia matumizi kama ya mkaa na kuni, mkaa kipimo kimoja hakipungui shilingi 2500. Lakini hapo sana utaweza labda ukachemsha maharage hata usiyaunge. Lakini kwa kutumia hili jiko hapa la pressure cooker ambalo ni sanifu na ni smart, unaweza kutumia sio zaidi ya shilingi 376 ukapika maharage na yakaiva mpaka ukayaunga. Kwa hiyo tumekuja na hivi vifaa kwa lengo la kuonesha Watanzania kwamba ni kweli tunaposema umeme ni gharama nafuu kwenye kupikia tunamaanisha, lakini tunawasisitiza kutumia majiko sahihi. Kuna jiko lingine liko pale, nafikiri Catherine unaweza ukawaonyesha.
Yeah. Kabisa.
Hii ni induction cooker, majiko ambayo yana teknolojia ya sumaku na yenyewe yanatumia umeme kidogo. Sasa sisi TANESCO kutokana na utafiti ambao umefanya na wenzetu wa idara ya utafiti, haya majiko ambayo tunayatangaza ni yale ambayo sisi tumejiridhisha nayo kwamba kweli yanatumia umeme kidogo. Kwa hiyo ndio maana tunawasisitiza wateja kwamba si tu bora pressure cooker, lakini kuhakikisha kwamba unaangalia pressure cooker ambayo kweli ni smart na energy efficiency, inatumia umeme kidogo. Kwa hiyo kama shirika tumekuwa tukitumia majukwaa mbalimbali, vyombo vya habari kama hivi, kwenye maonesho na platforms nyingi tofauti, kuendelea kutoa awareness kwamba wateja na wananchi kwa ujumla wasiogope kutumia umeme kwenye kupika, kwa sababu yako majiko na viko vifaa ambavyo vinatumia umeme kidogo, na ni kwamba tu haya majiko yanauzwa na yanapatikana, na tumekuwa tukiwaambia katika maeneo mbalimbali nchini.
Yeah.
Na wako wazabuni wengi ambao wana vifaa hivi, lakini kwa sisi kama shirika tunaendelea kufanya utafiti wa yale ambayo tunayaona kweli yanatumia umeme kidogo, ili kutomuingiza mteja hasara kwenye kumshauri kutumia umeme kwenye kupika.
Kuna mbinu yoyote ya kufahamu sasa hili lina tumia umeme kidogo ukilinganisha na lingine, kwa sababu pia aina zake zinatofautiana?
Yeah.
Ndiyo, mbinu zipo za kuangalia. Kubwa ni kuzingatia kiwango cha umeme au watts ambacho kifaa chako husika kinaonesha. Kwa hiyo hilo ni kubwa la msingi la kulizingatia katika kununua aina hiyo ya kifaa ambacho unakitumia kwenye kupika. Lakini vile vile niseme kwamba katika safari hii ya kubadilisha mitazamo na namna ambavyo watu wanatumia nishati ya umeme kwenye kupika, changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni uelewa. Wengi unakuta wana ile mazoea tu kwamba ameshazoea kupikia mkaa, anaona labda si wali wa kwenye mkaa ni mtamu na nini, lakini niseme hizo ni myth.
Kwani sio mtamu, Irene?
Ni myth, yeah.
Mimi nakwambia utapika wali kwenye haya majiko na utaenjoy zaidi hata huo mkaa.
Yeah.
Kwa sababu kwanza umeme unapoutumia kwenye kupika kama kwa kutumia vifaa sahihi kama hivi, maana yake kwanza unatumia gharama kidogo, itakuokolea muda wako jikoni. Tofauti na ukitumia mkaa, utachemsha maharage masaa matatu yasiive. Lakini pia ni safi kwa matumizi, unaona jinsi yalivyo yako na hygiene.
Lakini atakurahisishia pia mapishi yako pale jikoni.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa tukitekeleza hii ajenda ya Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutoa awareness ya kutosha kwa Watanzania kwamba wasiogope kutumia umeme, na ukiconsider kwamba kwa sasa umeme umefika katika maeneo yote ya mjini na vijijini, ndo nishati ambayo ni rahisi kuipata kuliko nishati zingine.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ningependa kutumia fursa hii kuwaambia wateja kwamba wanapofikiria kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia, umeme ni namba moja. Na kwa sababu kubwa kwamba kwanza upo, ni accessible, unapatikana katika maeneo yote na upo wa kutosha, hatuna changamoto yoyote ya umeme. Kwa hiyo wafikirie kuhamia kwenye umeme kwenye kupika, kwa sababu ni kwamba ni gharama nafuu, wasiogope, lakini pia itawarahisishia mapishi yao pale jikoni. Na kulingana na mabadiliko ya teknolojia ilivyo hivi sasa, watu wanataka kufanya vitu kwa haraka haraka. Kitu pekee kitakusaidia ni umeme kwenye kupika. Kwa hiyo mimi ningependa kuwahamasisha wateja wetu na wananchi kwamba wasiogope kutumia umeme kwenye kupika, kwa sababu kwa kweli ni gharama nafuu tukienda kwenye uhalisia wake.
Naam.
Okay, sasa tunazo pia jumbe ambazo watazamaji wetu wanatuma na tutaanza pia na kupokea simu, lakini katika hilo hilo kuna mambo mawili natamani kujua. Kwanza, hizo product ni product ambazo shirika linatengeneza, mmeshaanza kutengeneza wenyewe ama mna washauri wateja wenu wakanunue kwa wafanyabiashara wengine ambao wenyewe kama walivyosema, baada ya kuwa mmefanya utafiti kugundua kwamba haya yanatumia umeme kidogo, mnawashauri waende wakanunue hayo, ama nyie mnayo ya kwenu ambayo mnatengeneza?
Hapana, kama nilivyosema, sisi kama shirika hatuna
Yeah.
Mtengeneza.
products za majiko ambazo tunatengeneza.
Okay.
Sio biashara yetu mama. Biashara yetu sisi ni kuzalisha, kusafirisha, kusambaza na kuuza umeme. Kwa hiyo lakini kwa sababu huwezi kumconvince mtu kutumia umeme kama hujamuonesha aende kwa njia ipi ili aweze kuona kwamba ni kweli umeme unatumika kidogo katika kupika. Ndio maana tukawa tuna partner. Hawa ni partners wetu ambao tunashirikiana nao. Na ndio maana nikasema haya ambayo tunasema sisi yanatumia umeme kidogo ni yale ambayo idara yetu ya utafiti imejiridhisha pasi na shaka kwamba yanatumia umeme kidogo. Lakini pia si kwamba yako haya tu, kwenye soko yako majiko mengi. Lakini kwa sisi kama shirika kwa kweli tunachelea sana kusema turuhusu uwanda mpana wa kusema kila mtu atumie pressure cooker anayokutana nayo barabarani, kwa sababu ikija kumletea changamoto atasema TANESCO mbona walinishauri tofauti.
Yeah.
Lakini kwa sasa tupo katika wigo wa kuendelea kuongeza our partners, na wenzetu wanaendelea na utafiti wa kuendelea kuongeza kuwa na hizi appliance tofauti tofauti ili kuweka choice kubwa kwa wateja wetu.
Na ni wazi kwenye partnership ni win-win. Licha ya kwamba directly unasema kwamba biashara haifanyiki, lakini kwenye mkakati wa masoko, unafahamu pia na wewe ni mtaalamu wa masoko Irene, kwamba kwa namna moja ama nyingine ukionyesha kwa mfano hii ndio sahihi kwa watu kutumia, unakuwa pia umemsaidia mtu huyo kupush zaidi bidhaa yake sokoni, sio? Na nyie sasa nachotaka kujua yani, kama shirika sio kitu kibaya, lakini kama shirika mnapata nini kwa kufanya hivyo?
Katika safari ya kuwabadilisha wateja na Watanzania kutumia kutoka kwenye nishati chafu kuja kwenye nishati safi, tunakwenda pamoja. Tunakwenda pamoja kwa maana kwa sisi ambao tunazalisha hizi nishati, lakini kwa hawa wenzetu ambao wao wanatengeneza majiko kama hivi ambayo yanatumia nishati kidogo. Kwa hiyo sisi tunaiconsider hii win-win kwa maana ya kwamba lazima tusafiri kwa pamoja, kwamba sisi tukienda kuwaelimisha wananchi wakahamia kwenye matumizi ya umeme kwenye kupika, tutauza umeme, tutapata faida, lakini pia na wao wataendelea kuuza haya majiko ambayo kweli yatawanufaisha wateja wetu. Kwa hiyo niseme it's a win-win kwa sababu lazima tutembee pamoja kwenye wazalishaji, kwenye wauzaji, pamoja pia na watumiaji.
Okay.
Sasa Irene, kabla tujapitia maswali kwa kifupi tu, kuna mtu ameniambia hapa shida sio kutumia majiko ya umeme, wakati mwingine uhakika wa upatikanaji wa umeme. Unakuta anapika katikati pilau haijaiva, umeme umekatika, jiko sina hakika kama linatunza joto hilo kwa muda ziada.
Maharage inakuwaje sasa?
Niseme kwanza ni watoe wasiwasi kwamba umeme upo kwa sasa hivi, umeme upo wa kutosha.
Wa uhakika.
Wa uhakika kabisa. Tunasema confidently kwamba upo kwa sababu tunajua changamoto zilizopo ni ndogo ndogo. Lakini pia yani kwa sababu kwenye kuupikia umeme mara nyingi haikuchukui wewe muda mrefu kumaliza Process yako unayofanya ya kupika. Kwa hiyo mimi ni watoe wasiwasi kwamba wanaweza kuendelea kutumia majiko kwenye kupika kwa sababu umeme upo na ni wa uhakika.
Naam.
Haya, kwenye kupokea simu sasa watazamaji watasema wenyewe.
Sawa sawa, tupokee simu. Karibu sana.
Wanathibitisha anachokisema Irene.
Tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Niko Dar es Salaam.
Habari na karibu sana. Tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Nipo Dar es Salaam.
Karibu sana. Naona bado sauti yako hatuipati kwa uhakika. Pengine unaweza ukajaribu tena kushika simu yako kwa uzuri ama kujaribu tena kutupigia. Namba yetu ni 0763809770. Lakini tupitie kwa sasa maswali kadhaa ambayo tumepokea hapa. Sasa hapa anasema anaitwa Ibrahim Kadabra kutoka Moshi Soweto. Naomba kuuliza, tukitaka umeme unaambiwa ununue nguzo. Hilo lipo sawa au TANESCO wenyewe ndio wanatakiwa kuweka bila pesa? Kutoka Moshi Soweto.
Haya sasa.
Hili
Ukitaka umeme?
wanaambiwa kwamba wanunue nguzo. Hili lipo kwa mteja ama lipo kwa TANESCO?
Niseme kwamba wateja wetu tunapenda wafahamu kwamba wanapokuwa wanalipia zile gharama za kuunganishiwa umeme, si kwamba wanalipia vile vifaa kwa maana ya nguzo, mita, nyaya na kadhalika. Wanachangia kwa sababu kwa sehemu kubwa vifaa hivi vinanunuliwa kwa bei ya ruzuku ya serikali. Serikali ndio inagharamia kwa sehemu kubwa. Huwezi kupata nguzo ya umeme kwa shilingi 514,000, nguzo moja ya umeme. Kwa hiyo ni wazi kwamba sio kwamba wanalipia nguzo au wanalipia mita. Wanalipia gharama, wanachangia gharama ya kuweza kuunganishiwa huduma ya umeme. Kwa hiyo pia inategemea hizi gharama na umbali ambapo mteja anaishi na miundombinu ya umeme ilikofika. Kwa hiyo kama imezidi mita 30 ndio hiyo nakuta labda nguzo moja inahitajika au nguzo mbili, lakini kwa mteja tunachofanya ni kwamba tunamuunganishia huduma ya umeme na yeye anachangia ile sehemu ya gharama ya kufikishiwa huduma ya umeme.
Kwa hiyo maana yake inawezekana ni lugha ambayo inatumika labda.
Ndio, na uelewa.
Na katika mazingira ambayo tayari mtu mmoja amekwisha changia nguzo na mwingine naye ana uhitaji huo katika eneo hilo, anaambiwa naye achangie wakati nguzo ingali ipo, ama hapo inakuwaje?
Mara nyingi inakuwa maanake miundombinu ilipofikia kutoka pale kwenda kwa mwingine kunahitajika tena pia kuweza kuongeza idadi ya nguzo. Kwa hiyo anapewa makadirio kulingana na umbali. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa Watanzania waelewe, makadirio wanayopewa ya gharama ni kulingana na umbali wa miundombinu ya umeme ilipofikia kufika katika nyumba zao. Ndio.
Haya, sasa tunakumbusha tu namba yetu ya simu 0763 809 770, 0763 809 770.
Sawa sawa.
Na kidogo tu hapo Irene, kwa kuongezea tu, kuna mtu mmoja nimewahi kumsikia akilalamika akisema kwamba wakati mwingine kuna mtu amemwambia achangie nguzo, na ni mtu ambaye tu anaishi naye jirani hapo. Na yeye pia alivyotaka umeme naye akaambiwa tena achangie nguzo, wakati nguzo ile ile moja inaweza ikatumika kwa watu zaidi ya mmoja. Sasa hii inakuwaje?
Niseme kwa kweli kwa sisi kama shirika hilo halipo kwetu, yani si la kwetu.
Okay.
Kwa sababu sisi huwa tunaingia makubaliano na mteja anayetaka huduma ya umeme. Sasa kama wakati mwingine zinatokea hizo scenario, lakini anakuwa makubaliano ya wao wenyewe kama majirani au kama watu wanaoishi pamoja. Lakini kwetu sisi ukija kama shirika tunakutambua wewe kama Goodluck unaitaka huduma ya umeme, lakini gharama zako za kuunganishiwa umeme zitakuwa kiasi kadhaa kulingana na umbali ambao utakuwa umepimiwa. Kwa hiyo hilo kwa kweli siwezi kulizungumzia kwa sababu yanakuwa ni makubaliano au mazungumzo ya kwao wenyewe binafsi, lakini kwetu sisi tunaishia kwamba unahitaji kuunganishiwa umeme katika umbali gani na gharama za wewe kuunganishiwa ni kiasi gani.
Kwa hiyo wakishakubaliana mnawapa nafasi. Kama kwa mfano mimi na jirani yangu tushakubaliana kwamba tutumie nguzo hiyo moja, mnaweza kutupa nafasi kwamba
Yaani kimsingi Goodluck hayo mazungumzo sisi tunakuwa hatuyajui kabisa. Yaani anakuwa ni wewe na
Kwa kila mmoja anapaswa kukadiriwa kivyake.
kabisa kabisa. Kila mmoja anapewa gharama kivyake.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba yani kuchangia nguzo huko pale pale, yani kwa mtu as an individual, kila mtu yani lazima hiyo ipo, sio?
Kwa kila mmoja na huduma ambayo anaitaka.
Yani hiyo.
Hapana, tuseme kuchangia nguzo. Nachosema tunampa mteja bei ya umeme kuunganishiwa kulingana na umbali wake.
Okay.
Kwa hiyo kama umbali ambao ulikuwepo wewe utahitaji hicho kifaa cha nguzo kuwa kati ya vifaa ambavyo vinahitajika, utapewa specific price.
Okay. Okay. Aha, kumbe kuna wengine hawapewi hiyo.
Kabisa kabisa. Sababu inakuwa tayari miundombinu imeshafika Na ndani ya umbali ule anaweza tu kuchukua ile tapping pole tunasema, anaweza kufungiwa.
Tujaribu tena kupokea simu. Habari za hapo ulipo, karibu. Tuambie uko wapi na unaitwa nani? Hello.
Hello. Unaitwa nani na uko wapi?
Haya, unaweza ukajaribu tena, namba ni 0763809770. Kuna swali hapa na unaweza pia ukatupigia simu ya kawaida kama WhatsApp inakuwa changamoto, WhatsApp video call tupigie tu pia simu ya kawaida na namba iko hapo 0746 176072. Na wakati huo pia unaweza ukatutumia ujumbe nasi tutasoma hapa. Kuna swali anauliza, habari, naomba kuuliza mpangaji anaweza kuweka mita yake katika matumizi ya chumba chake tu na jina la mita likasoma la mpangaji, na kama inawezekana siku akihama inawezekana kuondoka nayo? Nipo Morogoro mjini. Masuala ya mita, mtu anataka chumba chake tu ajiwekee mita.
Asante sana, asante. Alimuuliza swali.
Naam.
Kumekuwa na hii changamoto kwa watu wengi. Sisi kama shirika tunahudumia wateja kulingana na mahitaji. Kwa mfano, taratibu zinatuambia kwenye kiwanja au kwenye nyumba kuwe na mita moja.
Yeah.
Lakini kama ni eneo la biashara linakuwa na namna tofauti ya namna ambavyo tunawahudumia. Sasa mpangaji ameingia kwenye nyumba ana chumba kimoja. Lakini mwenye nyumba ana nyumba yake na vyumba vitatu na ni single. Kwa hiyo tunashauri kulingana na taratibu na misingi ya kanuni za umeme ni inafaa kuwa na mita moja na matumizi yao yanakidhi kuwa na mita moja. Kwa hiyo ni bora kuwe na mita moja. Na tunashauri mwenye nyumba ili kuweza kuwa na namna bora ya kuweza kuwasimamia au wapangaji ili wasi, kwa sababu kunakuwa na marumbano, huyu labda ana TV, mwingine hana friji, mwingine ana pasi. Sasa wanakuwa wanarumbana namna ya kuchangia, nani ametumia mwingi, nani ametumia kidogo. Tunawashauri kuwa na kuna kifaa kinaitwa submeters. Submeter. Ile submeter mwenye nyumba ananunua na anawafungia wapangaji. Kwa hiyo anajua kila mmoja anavyotumia, anamkadiria kulingana na matumizi yake. Lakini tunashauri kwamba nyumba moja, kiwanja kimoja, mita moja.
Kama sio eneo la biashara.
Kama sio sehemu ya biashara. Na ndio utaratibu. Na mpangaji kitokea kwamba ameweka mita, ameweka umeme lakini kwa jina la mpangaji, haturuhusu mpangaji aweke umeme kwa jina lake. Mwenye nyumba ndio aweze kuwa mmiliki na mita isome kwa jina lake. Na haturuhusu mpangaji kuondoka na mita. Mita ikifungwa kwenye nyumba husika, yawezekana mpangaji na mwenye nyumba wamekubaliana aweke hiyo mita, lakini hatushauri na si taratibu kwamba mpangaji aweke mita afu baadaye aondoke nayo. Si mali yake. Ile ni mali ya TANESCO, na kama mkataba utaisha anatakiwa TANESCO aweze kuchukua ile mali irudishwe ofisini. Kwa hiyo si ruhusa kwa mpangaji kuondoka na mita kwenda nayo sehemu yoyote. Hata mteja mwingine amejenga nyumba Buguruni, lakini baadaye akajenga nyumba Segerea, anataka atoe mita ya Buguruni apeleke Segerea, si utaratibu. Na tukibaini amefanya hivyo, kuna faini ambazo anatakiwa apigwe, kwa sababu atakuwa amekiuka taratibu za kuweka umeme kwenye nyumba yake.
Na zile gharama ambazo anazitumia katika kufungiwa hiyo mita hazimpi uhalali wa yeye kuimiliki kama ya kwake?
Asante sana Goodluck na watazamaji. Gharama ambazo anazitumia kwa mfano zile kuchangia, mkurugenzi hapa ameeleza wateja wanachangia, sio gharama halisi za kukidhi ile miundombinu ambayo tunaiweka mita pamoja na nyaya zingine ambazo tunaziweka, lakini ni gharama ambayo wanachangia ili kuweza kuipatia huduma. Kwa hiyo na mkataba wetu uko wazi, mteja anapoomba umeme yapo masharti ambayo anatakiwa akubaliane kwamba haya masharti ataweza kuyafata, lakini miongoni mwa yale masharti yanaeleza wazi kwamba ile mita ni mali ya TANESCO, sio mali ya mteja. Kwa hiyo lakini akishapata huduma anasahau yale masharti ambayo tumekubaliana kwamba hii ni mali ya shirika, mali ya TANESCO, anachukua kama mali ya kwake. Lakini nitoe rai kwa Watanzania kwamba wateja wafahamu Mali mita ni mali ya TANESCO, sio mali ya mteja. Kwa hiyo wasije wakajichukulia mamlaka kwamba hii ni mali yangu niweze kuondoka nayo, atakuwa amekiuka taratibu za
Au mwingine anataka kuhama, anataka kuiuza.
Hairuhusiwi kabisa.
Hai, karibu sana. Tuambie uko wapi na unaitwa nani? Hello.
Halo, habari za asubuhi.
Haya, namba yetu unaweza ukatupigia na kututumia pia ujumbe, na hapa kuna mengi ambayo yameelezwa.
Yes.
Anaitwa Mamu, anatoka Kisarawe, anasema leo ni wapongeze tu kwa TANESCO, haya magrupu ya WhatsApp yamerahisisha sana kupata huduma kwa haraka. Mwingine ana swali akiuliza, ni kweli kwa sasa huduma ni nzuri kwa TANESCO, lakini bei ni kubwa kwa sisi uwezo wa chini, maana sithubutu kupiga pasi wala kuoga maji moto. Shilingi 2000 siku tatu zinaisha matumizi ya balbu 5 tu, tuhurumie. Katika swali hilo Mhandisi Catherine, bila shaka matumizi yale
Kwa sababu bwana umeme unaisha haraka sana.
Balbu 5, umeme wa 2000 unaisha haraka. Haogi maji moto wala kupiga pasi.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Labda nianze kwa kusema mambo makuu ya kuzingatia wakati unafanya manunuzi ya vifaa vyako vya umeme. Ya, kama alivyosema Madam Irene mwanzoni, lazima uzingatie ulaji wa umeme wa hicho kifaa husika unachokinunua, yani watts, kitaalamu tunaita watts. Na lakini pia lazima tuangalie component ya muda, yani ukiwa unafanya matumizi yako angalia pia na component ya muda. Nitakupa mfano. Kwa mfano pasi, nitajuaje pasi yangu inatumia kiasi gani cha umeme kwa kipindi fulani? Kwa kawaida pasi za majumbani, yani kwa hizi nyumba zetu ndogo za kawaida, zinakuwa zina kiwango cha ulaji wa umeme kuanzia wati 1000 mpaka 1500. Kwa sasa nitajuaje kwamba hii pasi yangu itatumia umeme kiasi gani? Kwa hesabu tu za haraka haraka, wati 1000, unit moja ya umeme inapimwa kwa kizio ambacho kinaitwa kilowatt hour. Yani kilowatt hour ndo sawa sawa na unit moja ya umeme. Kwa hiyo tuna wati 1000, tuna convert vipi ziwe kilowatt hour? Sawa. Kwa hiyo zile wati 1000 unatakiwa uziconvert ziwe kilowatt. Sasa zianze kulingana na kile kizio cha unit za umeme. Kwa hiyo tuna convert vipi? Ushirikiano wa kilowatt na watt ni kwamba kilowatt moja ni sawa sawa na watt 1000. Ni sawa tu ni ile gram and kilogram. Naona K inabeba 1000. Kwa sasa ili upate kilowatt kwenye ile watt 1000 inabidi uigawanye kwa 1000. Sawa. Kwa hiyo nikigawanya kwa 1000 ina maana ile pasi yangu itakuwa inatumia kilowatt moja. Yaani kwa pasi ambayo imekuwa kwenye zile details zake imeandikwa watt 1000, maana yake hii pasi inatumia kilowatt moja. Sasa tunaongeza hapo component ya muda. Kwa mfano hii pasi yangu ya wati 1000 nikaitumia kwa lisali moja. Kwa mimi pale nitazidisha mara lisali moja. Sasa ndo napata ile kilowatt hour. Kwa ile pasi ya wati 1000 ambayo tumemconvert imekuwa kilowatt hour moja, nikizidisha kwa lisali moja ninapata moja. Kwa hiyo nitatumia unit moja ya umeme kwa muda wa lisali moja. Kwa kama nitaitumia ile pasi kwa sali moja mfululizo, pasi yangu itakula unit moja ya umeme ambayo ndo sawa na shilingi 350.
Ukiondoka ukisahau kuzima.
Sasa inaendelea kula. Yaani muda unapozidi kuwa mkubwa ina maana unaongeza, ina maana unazidisha na muda. Kwa hiyo kama ni masaa mawili mbili.
itakuwa mbili.
Kwa hiyo wengi wanasahau hii component ya muda. Kwa hiyo kifaa, ndo maana hata nitatoa pia mfano, kwa mfano hata yale majiko yetu ya zamani kidogo, yale ambayo yanakula umeme kidogo, yanakula umeme zaidi ukilinganisha na hizi teknolojia za kisasa. Lakini kama utaitumia vizuri, bado ulaji wake wa umeme sio mkubwa ukilinganisha na hizi nishati zingine. Ya, kwa mfano ukitumia jiko la kilowati 2000 ukalitumia kwa muda wa nusu saa, ina maana utatumia hapo unit moja. Kwa hiyo ni component ya muda ina matter sana.
Okay.
Kwa hiyo yes.
Na unajua watu wanatamani kujua, unajua hii elimu watu wanatamani kuipata ili waweze kubalance, na unajua tena uchumi wakati mwingine unaweza ukawa unakaba. Ni vifaa vipi ambavyo kati ya vifaa ambavyo tunavitumia majumbani ambavyo inabidi tuwe navyo sana makini hasa kwenye matumizi ya umeme?
Yes. Vifaa ambavyo tunatakiwa tuwe navyo makini ni vifaa vile ambavyo unakuta tayari vina wati nyingi.
Okay.
Yeah, vifaa kama hivyo pasi tayari na wati kubwa utakuta 1500 mpaka 2000. Majagi ya umeme ya tayari yale yana wati kubwa, kwa hiyo unatakiwa uwe nalo makini.
Umewasha jagi lako, kama maji yako yameshachemka lizime, kwa sababu kuna wengine wana tabia kwamba analiacha sasa jagi, si unajua lina tabia kujizima na kujiwasha.
Ya lenyewe. Kwa anaacha pale pale kwenye switch.
Kwa kuiacha kwenye switch na switch kuwa on nayo.
Anaacha pale pale. Ya, inaendelea, unaendelea kutumia umeme.
Ni tofauti. Kwa hiyo inaendelea kutumia umeme, sio? Hata kama haliwaki ile taa nyekundu pale.
Ya, sasa kwa mfano nasemea haya majagi ambayo yanakata automatic, utakuta mtu ameweka maji amejisahau. Kwa maji si unajua maji yakifikia degree 100 inakata ile, inazima, lakini maji yakipoa tena inawaka, kama hujayatoa
Inaendelea tena.
Inakuwa inaendelea.
ukaizima inawaka. Kwa hiyo umeme unaendelea kupotea. Kwa hiyo lazima uwe makini na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Kuna vifaa kama AC, lazima uwe makini na vitu kama AC. Kama haupo kwenye hicho chumba, unashauriwa kuzima, kwa sababu kama huzimi ina maana unaendelea kula kuwaste umeme bila matumizi. Au unakuta kwa mfano maofisini kwetu chumba kina mtu mmoja ameweka AC 16. Unapozidi kuweka temperature ndogo, ina maana unailazimisha ile AC ifanye kazi kubwa, yani iendelee kula umeme mkubwa ili kuhakikisha kwamba inafikia ile kiwango cha joto ulichokiweka.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunashauri embo at least set basi temperature ambayo inalingana lingana na temperature ya nje, ili usiiforce ile mashine ile umeme mwingi zaidi.
Kuacha taa, feni zinawaka, kuacha TV siku nzima pia,
Vipi kuhusu mafriji? Maanake friji zina muda wote zinatakiwa ziwe zinawaka kwa ajili ya kupooza vitu.
Ya friji mara nyingi tunashauri kwamba at least friji lako basi liwe limejaa at least robo tatu. Unajua linavyokuwa na vitu vingi mle ndani, ina maana hata ule utunzaji wa lile joto unakuwa upo. Sasa kama unakuta mtu anawasha friji ina dumu moja tu ya maji.
baridi.
Unaona sasa ile baridi itatunzwa wapi? Kwa hiyo friji muda wote itakuwa ina compress, inapoza tu, inapoza tu, kwa sababu hamna sehemu ambayo itashika ile ubaridi. Lakini kama likiwa limejaa, ina maana ubaridi utakuwa unatunzwa kwenye vile.
Oh yeah.
Kwa
Ah, kumbe
Yes.
friji ijae robo tatu.
friji.
Yes, at least hata robo tatu. Inatakiwa friji iwe imejaa ndio uiwashe.
Sasa kuna mtu labda muda huo hajapata uwezo wa kujaza friji. Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba vitu vinavyozidi kuwa vingi ndio matumizi kidogo ya umeme.
Yes, vitu vinavyozidi kuwa vingi unapunguza matumizi, kwa sababu vile vitu vikishafikia ile temperature vinakuwa vinatunza temperature kwenye ile vitu. Kwa hiyo sasa hata friji, unajua friji nayo lina tabia ya kujiwasha na kujizima. Kwa hiyo kina kipindi ule ubaridi ukishika vizuri litajizima, itaendelea kupoza kwa ule ubaridi ambao upo ndani ya vile vitu.
Haya, nimesikia
Hilda, hiyo bara umesikia hiyo. Mambo ya kuweka matango matatu kwenye friji.
mambo ya kuweka maji ukatuza kwenye friji. Haya, yapo maswali mengi, tunakukumbusha unaweza ukatupigia hapa kupata kama una swali lolote, na sisi tutasoma pia ujumbe wako.
Ndio. Yeah.
Namba ya simu unaweza ukatupigia WhatsApp video call ama simu ya kawaida ambayo utaiona hapo kwenye skrini yako, na kututumia pia ujumbe 0763809770. Hapa kuna swali nasema, hizo mita za kidigitali lini tunazipata? Hakika ni nzuri.
Yeah.
Na hizi smart meter kuna utaratibu ambao utakuwepo kwa sasa.
Alishajibu.
Nafahamu launching bado, lakini mnatarajia kufanya, kutakuwa na utaratibu wa mtu kutuma maombi ili abadilishwe ama mtakuwa mnafanya kwa utaratibu gani?
Yeah, asante sana mtangazaji. Na muuliza swali, ni kweli baada ya kukamilisha taratibu zote, tukishakamilisha wakati tunafanya launching, tutatoa utaratibu kwa Watanzania watazipataje, zitawafikiaje. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado tuko kwenye maandalizi, naomba tu watuvumilie. Kwa wale wachache ambao tumeshawafikia, ambao tayari ni washuhuda namna ambavyo huduma ni bora, ni nzuri, watu inavutia kwa watu wengi wanaitamani wafikie kwa haraka.
Naam.
Na nitoe rai tu kwamba tutawafikia Watanzania wote. So dhima yetu ni kuwafikia wateja wote waweze kuwa na hizi mita janja ziweze kuwasaidia kurahisisha katika matumizi.
Sasa huyu anasema habari za asubuhi, nipo Kipunguni Ilala. Kwetu kuna shida moja ya umeme, ikifika saa 3 usiku umeme unakatika baadhi ya nyumba, ila nyumba zingine zinawaka. Anasema nilipiga simu zaidi ya mara 3 ila tatizo hawajaja kulitatua. Asubuhi wanarudisha. Anasaidiwa vipi? Anaitwa Mama Mfaume.
Nafikiri kwa kesi ya Mama Mfaume itabidi tuchukue specific area yake na contact zake ili tuweze kufuatilia kwa wenzetu changamoto ni nini.
Yeah. Yeah.
Sababu kama nilivyosema umeme upo wa kutosha, kwa hiyo cases kama hizi ndogo ndogo zipo, tuwezi kuzikataa, lakini tutafuatilia tujue changamoto ni nini aweze kumsaidia.
Naam.
Na hiyo ndo faida sasa, manake anapata fursa changamoto yake kutatuliwa hapa hapa
Kusikika.
Kabisa.
Ndio.
Shukrani sana pia kwa kulichukua hilo Irene. Bila shaka hutasahau.
Asante. Hata kidogo.
Naam.
Sasa Hilda, bila shaka bado kuna Okay, sasa habari za asubuhi, unaitwa nani na uko wapi?
Kuna simu.
Unaongea na Regan pande za Iringa.
Unaitwa?
Unaongea na Regan pande za Iringa.
Karibu sana.
Ndio, samahani nilikuwa na shida.
Karibu sana.
Ndio, samahani, kuna sisi mafundi wa umeme unakuta mteja anakuwa hana kitambulisho cha kutafutia fomu. Sasa na jirani yake hataki kumsaidia. Sasa je, mimi kama fundi naweza kutumia kitambulisho changu kumsajilia fomu?
Okay. Haya, shukran sana, asante kaka, utapata majibu pia hapa kuhusu hilo.
Asante.
Yes.
Jibu ni hapana. Kwa sababu katika utaratibu wa mfumo wetu ule wa NiConnect kuomba maombi ya umeme unamtambua mteja. Mafundi wana sehemu yao ya kujaza, lakini kwa mteja kama mteja tunataka mteja mwenyewe aingize namba zake za NIDA ili sisi TANESCO tujue tunamhudumia mteja gani. Kwa jibu ni hapana, fundi hawezi kutumia kitambulisho chake kumsajilia mteja.
Sawa sawa kabisa. Halo, habari za muda huu, unaitwa nani na uko wapi?
Ongea na Mohamed.
Ndio, kutoka wapi Mohamed?
Moshi, Kilimanjaro.
Yes, karibu sana kutoka Moshi.
Ningependa kujua pia namna ya kubadilisha taarifa.
Mohamed, unaweza ukaweka simu yako sawa ili tuweze kuonana na wewe?
Kubadilisha, ndio.
Ehe, endelea.
Kubadilisha zile taarifa kwenda kwenye, maana kuna matumizi madogo na matumizi makubwa. Kama anataka kubadilisha kuwa kwenye matumizi madogo.
Kutoka matumizi makubwa.
Yes. Bila shaka Catherine umemwelewa eh?
Nimemwelewa.
Yeah. Karibu.
Asante, yes. Kwenye kubadilisha taarifa kikubwa kinachoangaliwa ni range ya matumizi ya mteja.
Okay.
Kwa hiyo na uhakika huyu anazungumzia ile taarifa ndogo ambayo tunaiita D1 ambayo mteja ambaye anatumia chini ya unit 75 anapewa. Kwa hiyo kama yeye atakuwa matumizi yake yapo chini ya unit 75 kwa mwezi, anafanya application, anaandika barua kwanza kwa meneja wa mkoa husika kuomba kubadilishiwa taarifa kwenda kwenye hii taarifa ya wateja wenye matumizi madogo. Na ikipelekwa pale barua, sisi pia tuna yani uongozi wa mkoa unafanya tathmini kuona kama kweli anakizi vigezo vya kuwa kweli kwenye hiyo category ya taarifa. Kwa hiyo ni kama kweli anakizi vigezo anakaribishwa kuomba na sisi tutamuassess ndani ya miezi 6. Kama atakuwa kweli matumizi yake yapo chini ya unit 75 atapewa hiyo taarifa.
Shukran sana.
Karibu sana, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Lukumai, niko Kongo.
Ndio Lukumai, punguza tafadhali sauti ya runinga yako. Karibu, endelee.
Mi changamoto yangu kubwa ni ishu ya nina nyumba mbili alafu siko sehemu moja.
Sasa usisikilize Omi.
Yaani kama mita, tuseme mita 2 tu au mita 3.
Ndio. Swali.
Sasa nina nyumba moja ina umeme tayari lakini nyingine haina umeme. Sasa wananiambia kwamba nyumba zote zile zinatakiwa ziwe na nani, uwe na mita. Huwezi kutumia mita ya nyumba nyingine. Yaani kila nyumba iwe na mita yake ya kujitegemea. Huwezi kuwa na mita moja. Sasa changamoto yangu ndio hiyo kwamba kwa nini ni wakati jina moja linaonyesha kwamba nyumba ya kwanza ni ya kwangu, lakini ya pili pia inakataliwa kwamba isiingie, usiwezi kuhamisha umeme kutoka huku kwenda sehemu nyingine.
Ziko kiwanja kimoja.
Ni eneo moja, yani distance ni kama mita, yani mita tuseme mita 3 hivi.
Sawa sawa. Asante sana. Na tunakumbusha namba yetu 0763809770. Tafadhali ukitupigia simu tunaomba upunguze sauti ya runinga ili tuweze kusikilizana kwa uzuri. Karibu sana mhandisi.
Asante sana, asante sana kwa muuliza swali. Tutasaidia pia watu wengine ili kuweza kujenga.
Ndio.
Tunapomwekea mita mteja wetu tunazingatia mahitaji alionayo. Anapofanya maombi kupitia mtandao wetu wa NiConnect, anaorodhesha ni matumizi gani ambayo atatumia, na sisi tunampatia mita kulingana na matumizi ambayo atayatumia. Sasa yawezekana kabisa hiyo nyumba ambayo amejenga ya pili matumizi yake ni makubwa, hiyo mita ya kwanza haiwezi kuhimili. Zipo taratibu ambazo tunazifanya. Kwa mfano, mteja anapoomba umeme analisti vifaa atakavyovitumia, na tunapoenda Anapoongeza matumizi lazima atoe taarifa pia kwamba ameongeza kifaa ambacho kitamsaidia pia yeye sisi kutu guarantee au kutupa uhakika kwamba mita tuliyompa ina uwezo wa kubeba hayo matumizi ambayo yameongezeka. Kama matumizi yatakuwa ni makubwa zaidi, maana yake hiyo mita inabidi aidha ibadilishwe, iwekwe mita ambayo yenye uwezo wa kubeba hayo matumizi. Lakini kama nilivyosema hapo awali, zipo sehemu za kibiashara. Sehemu za kibiashara tunaruhusu kila mtu awe na mita yake. Lakini kama sehemu sio ya kibiashara, huyu mteja aliyeuliza, Bwana Goodluck, ni kwamba tunamshauri akaweze kudeclare kwamba ni anaongeza matumizi kwenye mita yake, alafu atafanyiwa assessment kuona hayo matumizi yanayoongezeka, hiyo mita iliyopo inaweza ikabeba. Kama inaweza kubeba, basi wataweza kumruhusu. Lakini kama itaonekana haiwezekani kubeba, inabidi kuongeza mita ya pili, basi ataruhusiwa kuweka mita ya pili.
Sawa sawa kabisa. Bado tunaendelea kupokea maswali lakini pia simu mbalimbali, lakini Hilda, utagundua kwamba ni muda umepita.
Ndio.
Kayega hajazungumza.
Hatujamsikia. Alikuwa anasikiliza.
Sasa na yeye hata tushtui bwana. Ametulia zake. Sasa Kayega, kuhusiana na swala la usalama, ni wazi kwamba ni jambo ambalo linahitaji elimu kubwa zaidi. Tunasikia nyumba zinaungua, masoko yanaungua, tunaambiwa kwamba sijui ilikuwaje, umeme ulifanya hivi, ulifanya vile, Kabisa.
ulicheza.
Sasa ni jambo ambalo linahitaji uelewa, lakini jambo ambalo linahitaji pia ushirikishwaji na jamii yote iweze kuelewa. Katika hilo una lipi la kuwaambia wateja wenu?
Yeah, labda kwanza nianze na hili la Mhandisi Nyanda ndio kueleza kwamba unajua watu wengi tunapoomba umeme tunaangalia zaidi kwenye matumizi, lakini hatuangalii kwenye changamoto unaweza kuipata.
Yeah.
Sasa baadaye ikitokea changamoto ndo tunakutaka kutana sasa kwenye shida, wakati itakiwa pia tupate elimu nzuri. Kwa mfano swali la ulizo tu haraka haraka kwamba mtu ana nyumba mbili, anataka atumie connection ya nyumba moja aunganishe kwenye nyumba nyingine bila kujua kwamba kila nyumba inaweza kawa na kiasi fulani cha load na vitu kama vile.
Yeah.
Umeona? Na ni practice ya kawaida sana. Watu wengi unakuta na nyumba moja alafu huku nyuma kaweka banda fulani, anapitisha tu waya alafu anaenda anaunganisha kwenye banda la huko nyuma. Sasa inapotokea changamoto baadaye ya mioto, ukija kuangalia unakuta kwamba pengine kulikuwa kuna changamoto hata ya uunganishaji kutoka kwenye nyumba moja kwenda kwenye nyumba nyingine. Kwa ndio maana tunawashauri wateja wetu kwamba ni vizuri ukatupa taarifa, tukaja tukafanya assessment tuone inakuwaje. Kwa sababu moto kiuhalisia kabisa unaanza hapo kwenye matumizi ambayo yakizidi yale ambayo yametakiwa yawepo. Na nini? Kwa sababu unajua elimu ya moto nasema kwamba tunahitaji vitu vitatu. Kuna hewa ya oxygen, tunahitaji pia kuwa na joto likizalishwa na kitu kinachoweza kuungua. Mara nyingi sana katika mioto mingi kinachokosekana huwa ni joto. Sasa ukishaanza kuoverload vitu vyako tayari wanatengeneza nini? Joto.
Ikiwa ni wiki ya huduma kwa wateja, tuko hapa na maafisa kutoka TANESCO. Karibu tuendelee, na tunaendelea pia kupokea simu kutoka kwako na jumbe kupitia namba yetu 0763809770. Nikukumbushe tuliokuwa nao hapa ni Irene Gowele ambaye ni kaimu mkurugenzi mawasiliano na huduma kwa wateja kutoka TANESCO. Tuko pia na Fred Kayega ambaye ni meneja afya na usalama kazini, na tunaye Nyanda Mlagwa, meneja usimamizi mita TANESCO, na mhandisi Catherine Mwegoha ambaye ni mhandisi wa umeme kutoka TANESCO. Na tukiwa tunaendelea, kabla kwenda mapumziko mafupi, Kayega ulikuwa unatugusia kuhusiana na usalama hasa majumbani na katika maeneo ya biashara na vitu vya muhimu katika matumizi ya nishati.
Yeah, kwa nilikuwa najaribu kueleza kwamba hivi vitu vina uhusiano. Kwa mfano tulikuwa tunaongelea issue ya load kwamba mtu ana nyumba moja, sasa amejenga nyumba nyingine, anataka kuunganisha ule umeme wa nyumba moja aunganishe nyumba nyingine. Tukasema kwamba ni vizuri aje atoe taarifa ili tufanye assessment tuone, kwa sababu hiyo ina athari kubwa sana kwenye mambo kama ya mioto, okay, au kutokea changamoto ndani ya nyumba, kwa sababu kama nilivyosema kwamba unapoanza tu kuoverload unaanza kutengeneza joto ambalo lenyewe linaweza kuletea mambo ya moto. Au kwa mfano sehemu za biashara, sisi watu tunasema kwamba uwe na industrial socket. Kwa mfano kama unafanya vitu kama welding ambao vinachukua umeme mwingi, ukitumia socket za kawaida kinachotokea ni kwamba unakuta wakati mwingine kwenye socket kuna kama weusi fulani kuonyesha kwamba unavuta load nyingi, kwa hiyo ile socket inashindwa kuhimili.
Sasa ikitokea pia joto likiwa la kutosha na pengine kama umeisahau pale kwa muda mrefu, ndio unapata pia changamoto hiyo, unakuta pengine kunatokea mioto na inaambukiza maduka mengi ambayo yako pia sehemu moja. Kwa hiyo nitaka kusisitiza kwamba load ni kitu cha muhimu sana. Lakini kuna kitu kimeongelewa hapa pia cha matumizi makubwa ya umeme. Tumekuja pia kugundua kwamba wiring ambazo zimechoka ambazo zikizi viwango zinaweza pia kusababisha matumizi makubwa ya umeme. Kwa mfano haraka haraka tu ni kwamba hizi nyaya ambazo ziko ndani ya dari kule huzioni. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kwamba at least kila baada ya miaka 5 ukishaunganishwa umeme ni vizuri kamleta fundi aliyesajiliwa ili aweze kufanya mapitio ya umeme, kwa sababu inapotokea kuna sehemu ambazo ziko loose au kuna nyaya zimeunganika, basi kuna umeme unakuwa unapotea. Kwa hiyo unaweza kusema bana umeme mwingi sana kwa sababu labda matumizi yangu, pengine inaweza kawa ni hiyo wiring yako ina changamoto, pengine ndio maana unapata pia matumizi makubwa ya umeme. Kwa hiyo vitu kama hivi ni muhimu watu kuwa wanafanyia kazi. Sijui hata nikiuliza haraka haraka, ukimuuliza mtu kwamba nyumba yako tangia umeweka umeme mara ya mwisho lini umefanya mapitio kuona kama bado wiring iko sawa sawa. Wengi utasikia bana hatujawahi kufanya na mpaka atapata changamoto na anakuja kufanya kitu kama kile.
Okay.
Naam. Tupokee simu, karibu sana. Tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Namnuma, niko Mkubani Kibaha, mkoa wa Pwani.
Karibu sana.
Mimi nilikuwa swali langu kwa wataalamu hasa pale katika hii taarifa 4, haya matumizi madogo ya umeme. Nilikuwa na washauri au pengine kuuliza kwa sababu gani labda ingekuwa hawa wateja wadogo ambao wanatumia single phase wasingekuwa wanaunganishwa moja kwa moja tu ile taarifa 4 ili kusudi basi wawe wanawapandisha baada ya kuona kwamba sasa wana matumizi makubwa, kwa sababu watu wengi sana wanaweza kuwa ni wana matumizi madogo ambayo watu hawafikishi hizo uniti 75 wengi sana, lakini hizo taratibu zinakuwa kwao ni ngumu. Sasa isije ikawa labda TANESCO kama chukulia kama vile ni fursa kwa watu uelewa wao kuwa mdogo wa kwenda kuomba hayo matumizi. Mimi naona kama ingekuwa ni vizuri kwamba watu wakawa ukiwaunganishia tu moja kwa moja ikawa taarifa 4, hasa hawa watu wenye matumizi madogo single phase. Asante.
Asante sana, shukran sana. Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Okay, sawa.
Namnuma pamoja na wasikilizaji na watazamaji, taarifa 4 naomba kwanza tuelewe ni kitu gani.
Yeah.
Ndio.
Jua anazungumza terminolojia ngumu, watu wengine wasielewe. Taarifa 4 ni kundi ambalo sisi kama TANESCO tunalitumia kuli categorize kwa namna ya matumizi ya wateja. Mhandisi alitangulia kusema kwa wale wateja ambao wanatumia matumizi yao kwa mwezi hayafiki au hayavuki unit 75, tunawaita wateja wa taarifa 4. Hawa ni wateja wa matumizi madogo. Lakini niombe tu itambue kwamba hawa wateja ili waweze kuqualify kuwa kwenye matumizi madogo, zipo criteria kwamba vifaa vyake vilivyopo kwenye nyumba yake ukivijumulisha vyote ukavifanyia mahesabu yale ya muda kwamba vikiwa vinatumia umeme haviwezi kwa mwezi mzima haziwezi unit 75 zikafanya nini zikaisha. Lakini watu wamekuwa na kasumba.
Okay.
Ili naye aone kwamba naye ana qualify kuwa kwenye hiyo taarifa ndogo, kwa sababu anafanya labda balance inawasha kifaa kimoja, vitu vingine havitumii, anasema yeye ni mtumiaji mdogo. Lakini kwenye assessment ukiwa na vifaa vyako vyote tukivichukua kwa ujumla wake, vikitokea mara moja vimetumika kwenye umeme, je, kwa mwezi haviwezi kufikisha uniti 75 Hata kama havitumiki.
hata kama havitumiki?
Sasa hii elimu watu wengi hawaijui. Lakini kwa sababu yawezekana kwenye nyumba wako watatu, yamebaki mmoja anatumia labda kwa mwezi mmoja, anakuja anahitaji aende kwenye taarifa 4, ambao si kweli. Na mwanzoni na lazima tukubali kwamba tunazidiana au tunatofautiana. Na TANESCO liliangalia katika makundi ya kusaidia kwa watu ambao aidha kwa nchi yetu bado hatujafika kwenye hivyo viwango, lakini tukubali kwamba wapo watu maskini, ambao kwa kweli ukiangalia nyumba yake labda ni chumba kimoja, vyumba viwili, lakini hata matumizi yake ana taa mbili. Ukijumlisha hizo taa uwezo wake hata kwa mwezi akiwasha hazifikii uniti 75. Ndio maana hii taarifa ikawepo. Specifically huwa tupendi kutumia hili jina, lakini specifically for poor people, watu ambao hawana uwezo wa kipato. Sasa unakuta maafisa wanaomba, na afisa ameajiriwa, ana mshahara, Lakini anasema mimi nataka niende tariff 4. Lakini what is the meaning of tariff 4? Ni just for those people ambao hawana uwezo wa kipato cha kuwafanya vifaa vyake alivyonavyo kwenye umeme haviwezi kutumia uniti 75. Sasa kwa sababu ya elimu na tuko kwenye wiki ya wateja kuwaelimisha, niombe nitoe rai kwamba tariff 4 si ya maafisa, si ya kila mtu. Hii tariff 4, hii
Anaweza akawa ni afisa lakini yeye hatumii sana umeme.
Mwenye matumizi madogo.
tariff 4 ni ya watu ambao hawana uwezo wa kipato cha kumwezesha kuwa na huo uwezo. Sasa mimi kama afisa nimeajiriwa, nalipwa mshahara na uwezo wa kuwa na dishi langu liko pale na TV. Dishi lenyewe ni shilingi ngapi? Nimenunua. Very expensive. Lakini nikija kwenye matumizi ya umeme nasema mimi ni mtu maskini, naweza nikatumia tu chini ya uniti 75 kwa sababu vitu vingine situmii. Kwa hiyo hii elimu naomba watu waifahamu, na akishajua, najua wakati mwingine tunajitafutia laana. Unasema mimi ni mteja maskini. Kumbe hauko kwenye hiyo kundi, umeshatoka. Kwa hiyo hii zana naomba pia watu waifahamu ili itusaidie, itusaidie.
Sasa anaona kabisa nipige au wagaragaza sizidi unit 75, yaani hata nikiwasha vitu vyote vikawa vinawaka.
Ya wako iko wazi, wanaruhusiwa. Ndio maana tukasema lazima tufanye analysis ili tuwashauri, kwa sababu isiwe tu zana mtu anaamka anasema mimi nataka unit 75. Ukiangalia ana gorofa anataka unit 75 aende kwenye
Na nikiongezea kidogo hapo aliposema mhandisi, unajua wakati mteja anakuja kwa mara ya kwanza TANESCO ni ngumu kujua mteja huyu atakuwa na matumizi ya umeme ya kiwango gani.
Ndio. Yeah.
Na kwa sababu makundi yale ya watumiaji tumeyatofautisha kulingana na hizo tariff category tunazisema. Kwa hiyo sisi tumechagua kwamba kundi la kwanza tutamuingiza katika kundi la matumizi ya kawaida. Alafu baada ya hapo matumizi yake sasa ndio atamposition yeye kujua huyu ni mtumiaji wa matumizi madogo au matumizi ya kati au matumizi makubwa. Na naweza kusema kwamba si kwamba lazima huyo mtu awe specific maskini. Naomba niweke vizuri kidogo. Ni kundi la watumiaji ambao wanatumia umeme kidogo usiozidi unit 75. Kwa hiyo sasa kama anavyosema unaweza kukuta wakati mwingine nyumba ni gorofa na iko hata huko Moshi kule kwenu Goodluck, mkienda kwenda kuhesabiwa kule unakutana na magorofa ya kutosha.
Ndio.
Lakini matumizi ya hiyo nyumba yakawa hayazidi unit 70.
Unakuta mtu ana ghorofa zake Migombani kule, lakini kuna mtu mmoja tu anakaa mle ndani, anatumia chumba kimoja.
Anakaa mtu mmoja. Ndio. Ndio. Kwa hiyo nilipenda tuiweke vizuri kwamba sisi TANESCO tumewatenganisha wateja kulingana na matumizi yao, makundi ya matumizi ya wateja ya umeme.
Naam.
Kwa hiyo kama unastahili kuwa katika kundi hili analolisema mhandisi hapa, utawekwa bila kujalisha wewe ni maskini ama sio maskini. Nilikuwa nataka niweke vizuri.
Kabisa.
Asante.
Inawezekana pia ile elimu aliyokuwa anatupa Catherine ndo imewaingia watu wanajaribu kubalance na nini.
Na in fact sisi tunatamani sisi kadri ambavyo wateja wetu wanaweza kutumia umeme, sisi kwetu ni mapato. Kwa hiyo tunawahimiza wasijibane kutumia umeme katika kundi hili dogo, wakati wanaweza kufanya matumizi yao wakaenjoy kufurahia upatikanaji wa huduma ya umeme, waendelee tu kutumia umeme kadri ambavyo inawafaa wao, inawapendeza.
Na inawezekana mtu akawa anaishi mjini, kwenye miji, kwenye majiji kama vile Dar es Salaam, akawekwa kwenye hilo kundi.
Kama alivyosema mhandisi, mara nyingi hii ilikuwa imekuwa settled kwa watu ambao wanaishi maeneo ya vijijini huko ambao matumizi yao kwa kweli ni madogo.
Okay.
Na ndio maana alitumia mfano kusema kwamba ni maskini, alitumia hiyo kwa msingi huo, kwa muktadha huo.
Yako chini.
Lakini mara nyingi kwa mjini tunaamini asilimia kubwa ya wateja ambao tuko nao katika maeneo ya mjini hawawezi kuwa kwenye hilo kundi kwa namna yoyote.
Sasa Hilda, sio unatoka wewe Mikocheni pale afu unataka taarifa.
Kwa ambao wanakaa huko, sio?
Kwa ambao wanakaa Mikocheni.
Haya. Namba yetu ni 0763809770. Karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Lukwimbi.
Unaitwa nani na uko wapi?
Niko Dar es Salaam. Ferdinand Lukwimbi, niko Dar es Salaam.
Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Kwanza niwapongeze kwa kujibu kiu ya kiteknolojia kwamba unapo sasa tunaenda moja kwa moja unapoweka tu namba na kupata unit. Hiyo niwapongeze sana kwa sababu imekuwa ikileta usumbufu mkubwa.
Tazama basi hapo kwenye kamera, maana tunaona upande mmoja tu wa sikio ndugu yangu. Tazama kwenye kamera, tazama kwenye kamera ya simu yako.
Ehe, endelee.
Sawa.
Naam, karibu endelee.
Nasema kwanza niwapongeze kwa mfumo huu ambao unakuja mpya kwamba ukiweka tu namba zile za kununua basi moja kwa moja utaenda kupata umeme badala ya usumbufu ambao uliko sasa.
Ndio.
Ndio.
Lakini jingine ni labda watuweke wazi juu ya gharama za kuunga umeme, maana limekuwa likizungumzwa tofauti au na matamko kitaalamu na kikanuni au kisheria ikoje juu ya gharama, na zile nyongeza saa nyingine huwa zinatamkwa za nguzo mara transformer, na gharama zake zikoje, na kwa nini baada ya kufanya hivyo pia vinakuwa havipo kwenye umiliki wa yule ambaye labda alijitolea kwa kiasi fulani kuhakikisha kwamba umeme unafika sehemu ndefu, lakini anayekuja wa pili yake hatakiwi hata kufidia hata zile gharama.
Aha. Haya.
Hiyo moja. Mbili, tatu,
Ndio. Kwa kifupi kidogo.
shirika letu hili ndilo pekee la umeme na wanapasa kutupa umeme, yani chumba hadi chumba, kibanda hata kibanda. Sasa biashara hii wameachiwa wao, lakini mara nyingi kumekuwa kunasikika kwamba wanapata hasara. Ni kwa vigezo vipi na kwa kiwango gani? Au kuna mamlaka ambazo zinatumia umeme bila malipo? Kwa sababu kama ni biashara ambayo unaifanya na watu wanakuwekea fedha na unatakiwa uwahudumie Watanzania wote, lakini wewe bado unalia hasara. Ukweli uko wapi kwa hili jambo?
Shukrani sana, asante sana. Na tumkumbushe pia mtazamaji wetu kwa minajili ya usikivu mzuri na mawasiliano mazuri, ni vizuri ukatazama wakati unatupigia, kama ni video call ukatazama kwenye simu yako, lakini pia hakikisha haujisikilizi kwenye runinga ili tusiwe tunasubiriana, maanake inachukua pia muda mrefu kidogo. Irene, tuanze na hilo la hasara. Nafikiri uliposikia hasara umepata shauku ya
Na mimi
Watu wateja wapo na huduma
kujibu hata kabla hajamaliza.
nimelisikia kutoka kwa mteja wetu kwamba shirika lina hasara,
zinatolewa.
Yeah.
lakini niseme kwamba hatujawahi kusema popote kwamba TANESCO inapata hasara. Lakini tunachosema hili ni shirika la huduma. Tunatoa huduma kwa wananchi. Sisi hatufanyi biashara kwa maana ya kwamba kama makampuni mengine ambavyo wanafanya. Sisi ni shirika la serikali linalotoa huduma ya umeme. Kwa hiyo bajeti zetu pia zinagharamiwa na serikali, na ndio maana hatujawahi kutoka kusema kwamba sisi tunapata hasara. Lakini labda kama alikuwa anarifaa kwamba wako baadhi ya wateja ambao sio waaminifu wanaotumia umeme bila kulipia katika operation ambayo alikuwa anaisema mhandisi hapa. Wale wanatutia hasara kweli, kwa sababu sisi tunapokuwa tunawafikishia huduma ya umeme tunatarajia mapato yanayotokana na mauzo ya umeme ndio yaweze kuliendesha shirika. Sasa inapotokea tuna watu ambao si waaminifu wanatumia umeme bila kulipia, hao kweli wanatuingiza hasara, kwa sababu tunakosa yale mapato ambayo tulikuwa tumeyatarajia kuyapata kwa ajili ya kuendesha shirika, lakini si kwamba shirika linaingia hasara. Lakini pia aliuliza swali kuhusu bei za kufungiwa huduma ya umeme, za kuchangia kufungiwa huduma ya umeme. Niseme kwamba zinatofautiana kulingana na umbali kama nilivyosema. Sisi makadirio tunayompa mteja ni kulingana na umbali ambao mteja anaomba huduma ya umeme na miundombinu ilikomfikia. Kwa hiyo unakuta zile bei zinatofautiana. Kuna wale ambao labda katika kuunganisha huduma hiyo ya umeme hawatahitaji vifaa kama hivyo ninavyosema vya nguzo na kadhalika. Kwa hiyo bei yao inaanzia 320,000.
Okay.
Lakini kuna wale ambao okay, tulivyopima katika mahitaji kutahitajika hivyo vifaa, mita na vinginevyo, na umbali uliopo tunamkadiria 514,000.
Okay.
Kadri ambavyo unazidi kusogea ndivyo ambavyo gharama zinaongezeka. Na pia kuna point ambayo tukiona kwamba gharama inaonekana kuwa kubwa sana kwa mteja, tunamwambia basi subiri tukuletee mradi ili basi kuweza kupunguza gharama hiyo za wewe kuunganishiwa huduma ya umeme.
Na vipi kuhusiana na watu wa vijijini na watu wa pembezoni? Kwa sababu kulikuwa kuna mijadala sana wakati fulani kuhusu kuunganishwa umeme kwa shilingi 27,000, bado ipo?
Ndio. Bei bado ipo, inaendelea. Kwa maeneo ambayo miradi ya REA, wenzetu wa REA, wakala wa nishati vijijini wanafanya, bei bado imebaki kwa 27,000. Lakini kuna distance pia kutoka kwenye hivyo vijiji kwenda kwenye maeneo ya manispaa na miji. Sasa na kwenye makadirio yao yapo, lakini kwa wale ambao wanaishi vijijini na pembezoni bei bado imebaki kwa shilingi 27,000.
Kwa hata kama anakuja anawasiliana na nyie moja kwa moja, anataka muunganishie umeme, bado ni 27,000 bila kutumia Wakala wa nishati vijijini REA?
Mara nyingi REA mpaka wanakamilisha mradi wanakuwa wameshafunga idadi ya wateja ambao wanakuwa wapo katika maeneo yale.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi anayekuja baadaye wa extra pia kama eneo lake hilo ambalo alikuwa anakaa lilikuwa linastahili kuwa 27,000, eneo analoishi kama ni kijiji kweli limekuwa identified, analipia gharama hiyo.
Okay.
Naam. Karibu sana, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Rogers Mwachali, napatikana Mpwapwa, Dodoma.
Karibu sana Rogers.
Asante. Mimi nilikuwa nataka kujua
Ndio, tafadhali weka simu yako vizuri pia.
TANESCO hasa maeneo huku Mpwapwa umeme umekuwa unakatika katika mara kwa mara, na ukiuliza TANESCO wanatuambia kwamba nguzo mara zimeanguka, mara kumetokea faulti sehemu, kwa hiyo umeme unakatika. Sasa kuna kipindi TANESCO alikuwa na utaratibu wa kubadilisha zile nguzo za hizi nguzo za miti hizi na kuweka zile nguzo za zege. Sasa sijajua huo mpango umeishia wapi, kwa sababu maeneo kama huku kwetu yanaathiriwa sana, maeneo mengi nguzo zinaliwa na mchwa, na wakati mwingine unasikia tu upepo umepuliza, nguzo kadhaa zimeanguka, nguzo 7, nguzo 8. Inachukua muda mrefu sana mpaka kurudisha umeme wakati wataalamu wakiendelea kubadilisha hizo nguzo.
Aha.
Sasa nilikuwa nataka kujua utaratibu umeishia wapi kutoka zile nguzo za miti na kuweka nguzo za zege.
Sawa sawa. Nataka kujua hapo Mpwapwa bado umeme unakatika?
Ya, bado unakatika, na hata hizi siku mbili tatu tu hizi kulikuwa na hiyo shida sana. Yaani masaa kadhaa umeme unakosekana. Ukiuliza watu wa TANESCO wanatuambia kwamba bana kuna nguzo zimeanguka njia ya kutokea Mtera, kwa sababu tunapata umeme kutoka njia ya Mtera. Sasa unaambiwa nguzo kama 7 8 zimeanguka. Kwa hiyo tunasubiri mafundi wabadilishe hizo nguzo kuweka nguzo zingine.
Mara ya mwisho hapo ulipo umeme umekatika lini?
Jana tu umekatika.
Okay. Hai.
Asante sana Rogers.
Yeah.
Karibu. Hasa amezungumzia hili la kubadilisha kwa nguzo zile za zege.
Haya.
Asante. Kama nilivyosema hapo awali, zipo changamoto katika baadhi ya maeneo machache kwenye miundombinu yetu ya usambazaji wa umeme, na ndio maana nikasema tuna ule mradi wetu wa Grid Imara ambao unaendelea ukilenga kuimarisha miundombinu ya usambazaji wa umeme, ikiwemo kubadilisha hizi nguzo za miti kwenda za zege kama ambavyo amesema, lakini pia kuongeza transformer, kurekebisha nyaya na kadhalika. Sasa inawezekana scenario kama hiyo ikawa ipo katika maeneo ya Mpwapwa. Na unajua katika maeneo ya pembezoni kidogo kuna changamoto hata utunzaji wa miundombinu kwa baadhi ya wananchi ambao wanakaa karibu na hiyo miundombinu inakuwa ni changamoto. Wengine wanachoma mashamba, kwa hiyo wakichoma mashamba unakuta nguzo zinaanguka, ama kama anavyosema nguzo zimeliwa na mchwa. Lakini tunachofanya kwa sasa katika maeneo yote korofi kama hayo, inapotokea scenario kama hizo, wanapobadilisha wataalamu wetu wanabadilisha kutoka nguzo za miti kwenda nguzo za zege ili kuweka uimara wa miundombinu hiyo ya usambazaji wa umeme. Kwa hiyo nimwambie kama scenario kama hiyo inatokea, ninaamini TANESCO wana taarifa na watakuwa wanaendelea kufanyia kazi, kwa sababu kama nilivyosema, kwanza nimefurahi kujua kwamba pamoja na kwamba anapata changamoto, lakini anajua sababu ni kitu gani, kwamba wanamwambia sababu ni kwamba kuna nguzo zimeliwa na mchwa, zimeanguka au zimedondoshwa na upepo na kadhalika. Kwa hiyo ndo hili ambalo sisi kwetu tunasema ni katika mafanikio ambayo tuko nayo, kwamba tunataka mteja atambue hata kama kuna changamoto kidogo ya upatikanaji wa huduma, lakini nini kinapelekea changamoto hiyo kutokea na solution yake ni nini, na hiyo hali itakaa kwa muda gani ili aendelee kupata huduma. Kwa hiyo nimwambie kwanza, nimuombe radhi kwa hiyo changamoto ambayo inajitokeza katika maeneo ya Mpwapwa. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana na wenzetu katika maeneo ya Dodoma kule kuhakikisha kwamba wanarekebisha hali hiyo na kuondoa usumbufu kwa mteja kama ambavyo amesema.
Lakini watu wajue kwamba umeme haukatiki kwa sababu ya umeme kutokuwepo, sio?
Sahihi kabisa. Na kama nilivyosema, unajua umeme kukatika, zipo zile sababu za kupanga na ziko sababu za dharura. Kwenye sababu za kupanga pamoja na maboresho na matengenezo. Kwa mfano hizo nguzo definitely wakitaka kuja kubadilisha kwa nguzo za zege, maana itabidi watangazie wateja kwamba wanataka kubadilisha. Ni maboresho ya miundombinu ambayo ni routine maintenance za kawaida ambazo huwa tunawatangazia wateja mapema.
Yeah.
Lakini kwenye sababu za dharura ni mojawapo kama hivyo, ikitokea mtu amechoma shamba, nguzo zimeungua, ikitokea kuna gari imegonga nguzo imekatika waya. Juzi hapa Temeke, juzi tu hapa Jumapili, maeneo ya Kurasini, Mbagala na Mkuranga alikosa umeme kwa masaa takriban 6 kwa sababu kuna bango la matangazo liliangukia Miundombinu ya umeme kwenye nguzo za zege zikaanguka.
Okay.
Sasa ile ni katizo la dharura, si kwamba TANESCO imepanga, lakini ambacho tunafanya huwa tunajipanga vizuri. Timu yetu ya maintenance kwa maana ya upande wa emergency wanahakikisha kwamba wanarekebisha hiyo changamoto kwa wakati na huduma inarejea, lakini pia tunawataarifu wateja ili kuwapa comfort. Sababu kama ulivyosema Goodluck, kukosa huduma ni jambo moja, lakini angalau akiwa na taarifa inamsaidia kujua nini kinaendelea na anajiaccommodate ratiba yake kulingana na jinsi ambavyo huduma ya umeme inapatikana.
Yeah. Naam.
Naam, na wakati tunaelekea kumalizia malizia, kuna mengi hapa, lakini kuna swali hapa limeulizwa kuhusiana na huyu anasema na nyumba zaidi ya moja, na anasema kwamba ukiwa na nyumba zaidi ya moja kodi ya pango inakuwa kwenye mita moja, lakini bado kwake wanakata kila mita. Nataka kujua ni kwa nini.
Naomba niseme kwamba kwenye swala la kodi ya majengo kwa kweli tunashirikiana na wenzetu wa mamlaka ya serikali za mitaa TAMISEMI ambao wao ndio wanahusika na masuala ya ukataji wa kodi ya majengo kwa kujua nani anaishi wapi, anadaiwa kiasi gani, na taarifa zile huwa zinaletwa kwetu sisi TANESCO kwa ajili ya kuwezesha ukataji wa hayo madeni katika mita za wateja. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukiwashauri wateja kama anakuwa na changamoto labda eneo lake anaona kwamba anakata tofauti, anaweza kuwasiliana na halmashauri ya manispaa iliyo karibu na yeye ili kuweka taarifa zake sahihi, na sisi tutazipokea kutoka kwa wahusika ambao ni TAMISEMI na kuweza kuinitiate hayo makato katika hizi mita za wateja. Lakini kimsingi katika eneo hili kwa kweli TANESCO ni mtekelezaji, kwa maana kwenye eneo tu la kuhakikisha kwamba ile pesa imekatwa na imefikishwa sehemu husika, lakini wanao initiate sisi hatufahamu wewe una nyumba ngapi au una ghorofa ngapi, wao ndo wanatuletea kiasi cha TANESCO kuweza kukata katika mita ya mteja.
Haya, safi kabisa. Na Hilda uligusia hapo wakati tunaelekea ukingoni. Ni wazi kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatekelezwa na shirika, na kwa sababu hapa tunao wataalamu ambao wanasimamia katika kila eneo, upande wa mita, upande wa matumizi bora ya nishati, upande wa usalama, lakini pia tunaye msemaji wa shirika. Labda kwa dakika ambazo zimesalia
Tupate kusikia
kwa kila mmoja katika kuwind up kwenye eneo lake, hasa pia yale mambo ambayo katika muda wote huu wa takriban saa 2 hatukuyagusia. Sasa sijui tunaanzia wapi, lakini nafikiri tuanze hivi alafu tumalizie kule kwa msemaji.
Twende. Karibu sana mhandisi.
Asante Goodluck. Kwa upande wa mita, mimi nipende tu kutoa rai kwa Watanzania kwa fursa ya huduma kwa wateja kwa wiki hii, tutoa elimu kwamba tuna utaratibu wa kubadilisha hizi mita ambazo zimekaa kwa muda mrefu ndani ya zaidi ya miaka 10, kwa tunazibadilisha kuendeleza ubora ule ule ambao unatakiwa mtumiaji wetu kuendelea kuupata. Na tumeendelea kupata changamoto tunapofika kwenye baadhi ya wateja wetu, tunapata changamoto kufunguliwa, kufanya ukaguzi. Nitoe rai kwamba watoe ushirikiano, watusaidie kuruhusu mafundi wetu na wataalamu wetu kufika kufanya ukaguzi, lakini pia kufanya mabadiliko ya hizo mita ambazo zimepitwa na wakati, kwa sababu ili kuepusha changamoto ambazo zinaweza kujitokeza baadaye. Kwa hiyo niombe sana watusaidie, lakini pia niombe kwa wale ambao wateja sio waaminifu, sio muda mwafaka sana wa kuendelea kuchepusha au kuendelea kuhujumu. Mwisho wao ni kubaya. Kwa hiyo kama ambavyo mnaona wanakamatwa, wanawekwa ndani na kwa kweli linatia simanzi kubwa kuona ndugu yako, rafiki yako amekamatwa, ametiwa ndani mikononi mwa sheria, eti kwa sababu tu amechepusha, ameshindwa kulipa. Na kadri sisi tunavyoendelea kwa kutumia hii teknolojia mpya, matumizi kwa mteja ni sio issue kubwa na ya kupelekea mtu anaenda kuhujumu shirika. Kwa hiyo niombe tuache vitendo vya kuhujumu, tutumie umeme kwa kadri ambavyo inatakiwa. Kwa kufanya hivyo itakuwa imetusaidia sana katika nchi yetu kupiga hatua, kwa sababu umeme ni uchumi, na tunavyotumia kwa usahihi ndivyo ambavyo tunafanya nchi yetu kuweza kupata takwimu sahihi ya matumizi ya Watanzania na kutufanya sasa tupate katika vile viwango ambavyo kujua viwango ambavyo vya watumiaji wa umeme vimefikia katika viwango gani. Na tunakoenda sasa kwenye mita janja, nitoe rai kwamba kwa hatua tuliyoipiga kwa Kweli itaenda kutusaidia sana na watumiaji wetu wawe tayari na wawe tayari kutusupport, na tutakapowafikia kwa ajili ya kubadilisha wawe tayari kupokea, kwa sababu tunaenda kuboresha namna ambavyo wao kwa kiwango kikubwa watanufaika na mabadiliko hayo.
Naam, shukran sana kwako Mhandisi Catherine.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu nipende tu kuwahimiza Watanzania wawe na tabia ya kufanya matumizi bora ya nishati, kwa sababu ukifanya matumizi bora ya nishati unajifaidisha wewe mwenyewe, lakini pia unaifaidisha shirika na dunia kwa ujumla. Kwa upande wako utapunguza bili, ina maana hiyo hela ambayo ulikuwa unaipoteza kwenye bili ambazo hazina ulazima unazipeleka katika maeneo mengine. Lakini kwa upande wetu sisi kama TANESCO unatusaidia kwamba tunapata muda wa kutosha kujipanga kuongeza miundombinu. Hatutakuwa na ulazima wa kila wakati tunaongeza miundombinu. Kwa kama ule umeme tutautumia vizuri, na maana utatutosha kwa muda mrefu. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi, kumekuwa na tabia ya watu kupenda kununua hivi vifaa ambavyo ni tunaviita second hand used hivi vya mitumba au nini. Kidogo tubadilishe hii tabia. Sasa hivi vifaa vipya vinakuja na teknolojia za kisasa ambazo zinakuwa zinatumia umeme mdogo sana. Kwa hiyo tuwe kidogo na tabia ya kupenda kununua vifaa ambavyo ni vipya, kwa sababu mara nyingi ukinunua kifaa ambacho ni kipya kinakuja na teknolojia ambayo ipo mpya. Kwa hiyo unakuwa na uhakika kwamba hichi kifaa kinatumia matumizi madogo. Kwa kusema hayo tu ni wind up kwa kusema kwamba sisi tunahamasisha sana, pamoja na kwamba tunauza umeme, lakini hatutaki umeme uwe mzigo kwako. Tunataka umeme ukufaidishe, ufurahie kutumia umeme. Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha sana, tumieni umeme vizuri ili msiuchukie umeme, muufaidi. Asante sana.
Sasa hapo kwenye kutumia vifaa used, mambo ya kutumia friji lina nguruma kama generator.
Karibu sana.
Unakuta friji lina nguruma mpaka majirani huko wanasikia friji likiunguruma. Sasa Kayega, upande wako.
Kayega.
Mimi nitoe rai kwa wateja wetu. Kwanza najua nyumba zinajengwa kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba pale majumbani tunakuwa salama. Kuhakikisha kwanza wiring zetu ziko sawa sawa kwa kutumia mafundi ambao wamesajiliwa. Tuhakikishe kwamba kama una nyumba leo hii ambayo tayari umeshaunganisha umeme, basi uhakikishe kwamba kila baada ya miaka 5 tafuta fundi aliyesajiliwa afanye mapitio mtandao wa umeme wako ili uhakikishe kwamba uko salama. Lakini matumizi yako pia kule ndani tusi overload vitu vya mle ndani, tuhakikishe kwamba vyote vinakuwa katika hali nzuri. Lakini pia huku nje sehemu kama ya mijini tunaona kuna hizi infrastructure zetu kama hizi nguzo zimepita pembeni ya majumba, kwa mfano magorofa. Fika ofisini kwetu tuweze kushauriana jinsi nzuri ya kuweka umeme kiasi kwamba ubaki salama. Lakini pia mitaani kuna hizo transformer, tunasema sio sehemu sahihi na salama kukaa chini ya transformer. Nyaya zilizoshikilia nguzo basi zote hizo si sehemu salama ya kukaa na kuziegemea, kwa sababu ikitokea changamoto unaweza kupata madhara. Tunataka umeme ukusaidie na ubaki salama, utumie umeme kwa manufaa ili uweze kusaidia katika kupushi ajenda ya maendeleo.
Safi sana Kayega. Sasa hilo unajua, msemaji anakuwa na mambo mengi
Ndio. Ya kueleza.
Unaniwahi.
Tukasema kwamba msemaji tufanye wa mwisho ili sasa hayo mambo mengine yote ambayo hajasemwa basi atayasema, na ni wazi kwamba tuna dakika 5.
Ayajumuishe.
Okay.
Za kumalizia.
Kwa hiyo nimeambiwa pia kuna program mbalimbali ambazo mnazitekeleza na nyingine mnazianzisha. Kwa hiyo ni muda pia kuwajulisha Watanzania. Karibu.
Asante sana, good luck. Mimi niseme kama sehemu ya maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja, shirika limejipanga kutekeleza shughuli mbalimbali ambazo zimekwisha anza kuanzia siku ya jana, ambayo tutakwenda nao of course kwa juma hili na baada ya juma hili. Lakini nilipenda pia wateja na Watanzania wanaotazama hivi sasa wafahamu kwamba katika wiki hii kati ya mambo ambayo tunayafanya ni kurejesha huduma mtaani kwako. Kwa hiyo tuna programu yetu ambayo tunaita TANESCO mtaani kwako ambayo inaendelea katika maeneo mbalimbali nchini, na katika kanda hii au mikoa hii ya Dar es Salaam ya Kitanesco tutakuwa na programu yetu maalum kuanzia siku ya kesho Jumatano mpaka Ijumaa katika viwanja vya Mwembe Yanga, ambapo pale tutakuwa tukitoa huduma mbalimbali za TANESCO na kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala kama haya ambayo tumeyazungumza hapa. Lakini pia sehemu nzuri zaidi ya programu hiyo ni kwamba kama unahitaji huduma ya umeme na uko katika mkoa wa Dar es Salaam, unaweza kufika pale Mwembe Yanga, utakutana na wataalamu wote ambao tumewapanga kwa section pale, na utafungiwa huduma ya umeme ndani ya siku moja.
Oh.
Hii ni kumaanisha kwamba Tunaposema mpango umewezekana, tunamaanisha kwamba mpango umewezekana pia hata kwenye kuunganishia huduma ya umeme, kwamba kwa jinsi ambavyo tumefanya maboresho mbalimbali ndani ya shirika, jambo hili linawezekana kwa mteja kuunganishiwa umeme ndani ya siku moja. Kwa hiyo ni nafasi adhimu, ni nafasi muhimu. Kama unahitaji huduma ya umeme, basi tunakukaribisha pale viwanja vya Mwembe Yanga tuweze kukusaidia upate huduma hiyo ya umeme. Lakini pia mpango huu umewezekana kwa maana ya kwamba ziko milestone mbalimbali ambazo shirika kwa kweli imepiga, ambayo sisi kama shirika la umeme tunajivunia, ikiwemo kuendelea kukamilisha miradi mbalimbali ambayo tunaizalisha ya kuzalisha umeme, ya kusafirisha na kusambaza umeme. Lakini pia kwenye eneo la huduma kwa wateja mpango umewezekana. Mpango umewezekana kupata namba ya huduma ya umeme bila malipo hii 180, lakini mpango umewezekana kuwasiliana na wateja wetu kwa ufanisi. Vile vile tunajivunia kwamba mpango umewezekana kuwahudumia ndani ya muda mfupi. Zamani ilikuwa ukifungua tiketi TANESCO hata masaa 24 mpaka siku mbili. Lakini sasa hivi kwa kweli ndani ya masaa 4 maximum 8 tunakuwa tumekufikia kukuhudumia. Kwa hiyo tunajivunia hatua hii ambayo shirika imepiga katika haya maeneo, na tuendelee kuwaambia wateja na wananchi kwamba tunaendelea kuwekeza na serikali inaendelea kuwekeza katika miradi katika upande huu wa huduma na kuhakikisha kwamba wanafurahia upatikanaji wa huduma ya umeme. Lakini pia nitumie fursa hii kuendelea kuwasisitiza na kuwahamasisha kutumia umeme kwenye kupika. Yaani wasiogope kutumia umeme kwa sababu umeme ni gharama nafuu. Lakini pia itawaokolea muda pale jikoni, lakini vile vile watapika kwa usafi, na kama ambavyo tumeelimisha hapa kwamba yako majiko na vifaa sahihi ambavyo vinatumia umeme kidogo, bila kusahau swala la ulinzi wa miundombinu ya umeme. Hapo nyuma kidogo tulikuwa na changamoto kubwa ya miundombinu yetu kuwa inahujumiwa, transformer, wizi wa zile nyaya za kopa na kadhalika. Lakini tunashukuru kwa kweli mwitikio na awareness ilikuwa kubwa kiasi wananchi wakawa ni marafiki zetu kwenye kutupa taarifa za watu ambao wanakuwa wanahujumu miundombinu ya umeme, kwa sababu unakuta miundombinu ile ikihujumiwa inamuathiri mteja, anakosa huduma, lakini sisi pia kama shirika tunapata hasara kwenda kununua vitu vingine au vifaa vingine kwa ajili ya kurekebisha hali ambayo imejitokeza. Kwa hiyo mwitikio ulikuwa ni mkubwa na kweli tumeona matunda na matokeo ya awareness, lakini tunaendelea kuwahamasisha na kuwaomba Watanzania kulinda miundombinu ya umeme ili TANESCO iendelee kuwahudumia na kuwa na huduma ya umeme endelevu. Lakini vile vile tuna changamoto kidogo kwa upande wa madeni sugu ambao ningependa pia nitumie fursa hii kuwakumbusha wateja wetu, na hapa nazungumzia hasa wateja wale ambao wanatumia umeme alafu wanalipa baada, sio wale wateja ambao wanatumia mita za luku. Lakini unakuta madeni yale yamekaa kwa muda mrefu na sisi tunahitaji pesa hizo tuweze kuendelea kufanya shughuli za kila siku. Kwa hiyo tulizindua kampeni yetu ya lipa deni linda miundombinu tukuhudumie hivi karibuni. Kampeni ile inaendelea na of course imekuwa na matunda kwa maana wateja wamekuwa na mwamko wa kuanza kulipa kidogo kidogo, lakini niwahamasishe kwamba jamani, tunaomba wale ambao mnatumia umeme na kulipa baada mtulipe kwa wakati ili sisi basi tuendelee kuwa na hii commitment ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunawahudumia Watanzania na wanapata huduma ya umeme ya uhakika. Kwa hiyo tukiwa tunaelekea mwishoni, niseme kwamba kwa TANESCO yako mafanikio ambayo tunajivunia nayo kwenye eneo huduma kwa wateja, lakini tutaendelea kufanya mikakati mbalimbali ya kuendelea kuimarisha utoaji wa huduma zetu, lakini pia hata yale makundi sogozi ya WhatsApp ambayo kwa kweli hata sisi tukifanya utafiti wetu tunaona kwamba imekuwa ni sehemu kubwa na kurahisisha upatikanaji wa huduma. Ni wasi wananchi na wateja waendelee kujiunga na haya makundi. Link zipo kwenye website yetu ya shirika. Utaenda pale kwenye makundi sogozi na utakuta linki zimewekwa pale za kujiunga katika eneo specific unaloishi. Kwa hiyo huduma imesogea, sio tu mtaani kwako, ipo kiganjani kwako. Endelea kufurahia upatikanaji wa huduma ya umeme. Asante.
Naam, shukran sana. Dakika 5 zote kazitumia.
Hajabakisha.
Hajabakisha. Mbona nasema msemaji ni msemaji tu. Sasa wasemaji kama hawa watu wanaenda mbali zaidi na wanawaita semaji.
Asante sana.
Yaani watu nashukuru sana Irene Goele, asante sana, mkurugenzi wa mawasiliano na huduma kwa wateja TANESCO. Hii msemaji ni lugha yetu tu ya kawaida, lakini nafasi yake ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na huduma kwa wateja. Lakini Nyanda Mlagwa, asante sana, meneja msimamizi wa mita, shukran sana kwa kuzungumza nasi.
Mhandisi Mlagwa.
Lakini Hilda pia tulikuwa naye
Fred Kayega ambaye ni meneja afya na usalama kazini kutoka TANESCO.
yes,
Asante sana Kayega.
Watu wa usalama huwa hawaongei sana.
Wanasikiliza. Na mhandisi Catherine Mwegoha ambaye ni mhandisi wa umeme kutoka TANESCO. Asante sana.
Asante.
Basi tunashukuru sana, karibuni tena wakati mwingine lakini pia Hilda, ni wazi pia na ni fursa pia kwa sababu ni wiki ya huduma kwa wateja kwa taasisi zote, makampuni na wote ambao wanahudumia Watanzania wanaweza wakatumia platform hii kuzungumza nao kama ambavyo pia shirika la umeme wamefanya hii leo, na kwa sababu wao wamekuwa wakionyesha mfano kwenye mambo mengi, basi bila shaka na wengine pia watafuatia. Tunakamilisha hivyo.